If we want to go to heaven, we need a total transformation.
Kama tunataka kwenda mbinguni, tunahitaji badiliko la jumla.
We need it as individuals, and we need it as a church.
Tunalihitaji kama mtu binafsi na tunalihitaji kama kanisa.
And the time has come to speak about these things, because we are told that the straight testimony will cause the shaking.
Na wakati umewadia wa kuyaongea mambo haya, kwa sababu tunaambiwa kwamba shuhuda za moja kwa moja zitasababisha pepeto.
We will have to have a total transformation.
Tutapaswa kuwa na badiliko la jumla.
Weird name, nothing manna.
Tuna jina lingine tena, hakuna kitu isipokuwa mana hii.
And the health message is actually such a nice message, isn't it?
Na ujumbe wa afya ni ujumbe mzuri sana.
And we make such a big deal of it, and we fight about it, and we carry on.
Tunafanya mengi kutokana na ujumbe huu na kuusambaza pia.
But it's really a really nice message.
Lakini ni ujumbe mzuri sana.
It's a logical message.
Ni ujumbe wenye mantiki sana.
And it's a helpful message.
Na ni ujumbe wenye msaada mkubwa.
But again, no salvation by diet, right?
Lakini pia hakuna wokovu kwa chakula, si ndivyo?
You don't get saved for eating right or doing right or whatever, or even for thinking that you're defining it right.
Hauokolewi kwa chakula au kwa kula vizuri au kufanya jambo lolote au vyovyote, au hata kwa kufikiria kuwa unaifafanua vizuri.
And the other thing about it, it's logical.
Na jambo lingine pia kwenye swala hili ni mantiki.
Logical. And we all come from these Babylonian, Egyptian backgrounds.
Lina mantiki sana. Na wote tunatoka kwenye hizi asili za Babeli na Misri.
So we're no different to anybody else.
Kwa hiyo hatuna tofauti na mtu yeyote.
And you read there in the beginning, I give you every seed-bearing plant on the face of the whole earth, and every tree with fruit on it.
Na unaposoma pale mwanzoni, nimewapatia mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
This will be your food. Well, that's the original diet. And if there is no death, well, so be it.
Vema, hicho ndicho kilikuwa chakula cha asili. Hakukuwa na haja ya kuua wanyama kwa chakula, lakini baadhi wanadai kuwa kwa kuwa hata mimea ni viumbe hai pia, basi na vyenyewe vinauawa.
Some people say, but the plant is a living thing, so something has to die. No, no, life is defined as something that has blood in it.
Hapana, hapana, hapana.
And plants don't have blood.
Uhai unatafsiriwa kama kiumbe chenye damu,
They don't have nervous systems. They are living food.
na mimea haina damu wala haina mfumo wa neva.
They were designed for food. You have these plants.
Mimea ni chakula kilicho hai, ilitengenezwa kwa ajili ya chakula.
God said that's your food. Logically, on a planet where there's no death, there's no pain, nobody's going to eat your pet,
Na hapa tuna mimea, na Mungu alisema ndicho chakula chenu. Na kwa hiyo kwa mantiki hii, sayari ambayo haina kifo na hakuna maumivu, hakuna mtu atakayekula wanyama wako, si ndivyo?
right? Because you would be miserable if somebody came and ate your pet. Isn't that so? We have people, friends in South Africa, this lady has sheep as her pet.
Kwa sababu itakuwa hatari mtu akija na kumla mnyama wako, si ndivyo?
Everybody, of course, teases her and tells her you're not going to have a sheep out of this one and this and that.
Tunao marafiki huko Afrika ya Kusini. Kuna mwanamke mmoja mwenye kondoo wake ampendaye sana.
And she gets very upset if you just talk about it.
Kila mtu huwa anamtania kwamba tunataka tumchinje, na anakasirika sana ukimwambia mambo hayo.
These are her pets, leave them alone. No death.
Hawa ni wanyama wake, waache kabisa.
No death originally.
Hakuna kifo, hakuna kifo kwa asili.
Isaiah talks about the new earth. What does he say?
Isaya anaongelea nchi mpya. Anasema nini?
The lion will eat straw like the ox, the lamb, the leopard, all of these will lie together, and they will not hurt or destroy in all my holy mountain.
Simba atakula majani kama ng'ombe. Kondoo na chui wote watalisha pamoja, wala hawatadhuru wala kuharibu katika mlima wangu mtakatifu, asema Bwana.
I'm not going to repeat my scientific lectures. There's no point. If somebody wants to see them, they can go and look at them.
Na sitaki kurudia masomo yangu yaliyopita, hakuna sababu.
I don't see go back and do that.
Kama mtu anayahitaji anarudi kwenda kuyasikiliza.
It's updating. Everything needs updating.
Ni kama unasoma kitabu, kitabu kinahitaji marejeleo mapya.
We're going to talk about the spiritual aspect.
Hii ni kwa kila kitu.
So originally, the diet was vegan.
Leo tunaenda kuongelea mtazamo wa kiroho. Kwa hiyo tangu awali chakula kilikuwa ni mimea, si ndivyo?
Is that correct?
Na wakati ujao chakula pia kitakuwa cha mimea.
And in the future, it's going to be vegan. That's a swear word sometimes.
Hilo ni neno gumu sana wakati mwingine ndani ya kanisa letu.
Don't say vegan.
Usiseme mboga mboga.
I've had interesting things wherever I go.
Nimesikia vitu vya kuvutia popote ninapoenda.
I get letters preceding me.
Huwa anatanguliwa na barua kuhusiana na nyama.
Don't let him talk on diet.
Msimruhusu aongee chochote kuhusu nyama, ataongelea mambo ya mboga mboga.
He'll say vegan. He'll say vegan.
Hayo ndiyo ambayo atayaongelea.
I've been called probably 5, 6, 7 times at the highest level, really division level.
Nimeitwa mara nyingi sana, huenda mara 5, mara 6, mara 7 katika ngazi za juu, tena division kabisa.
So you will not say vegan. And I say, excuse me, I will.
Wananiambia nisiseme kuhusu matengenezo ya afya.
You will not say it.
Nami nawaambia nitasema.
It's not our policy. I said, well, I don't mind what your policy is.
Hautayasema hayo, sio sera yetu. Mimi sijali sera zenu.
My policy is What does the Bible and the Spirit of prophecy say?
Sera yangu ni kile Biblia na roho ya unabii inavyosema.
That's my policy.
Hiyo ndiyo sera yangu.
And don't mind what you eat.
Na sijali mnachokula, mnaweza kuamua kula chochote mnachopenda.
That's fine. Eat whatever you like. People get angry.
Watu wanakasirika.
One representative at the division
Mwakilishi mmoja ya division katika mkutano wa sayansi na imani alinitazama na sikumfahamu anakotoka kwa muda ule.
representative, Faith and Science meeting. One look at me. I didn't know him from a bar of soap. Didn't know him at all, but he obviously knew me.
Sikumfahamu kabisa.
Maybe it's seen a DVD or something.
Lakini yeye alinifahamu mimi, huenda aliniona katika video zangu au vinginevyo.
He saw me standing in the foyer of this hotel, big hotel.
Aliniona nikiwa katika hoteli hiyo, hoteli kubwa sana.
My wife and I were working together.
Mimi na mke wangu tulifanya kazi pamoja, na mtu huyo akaja anakimbia, akanitazama na kusema, uko hapa kwa ajili ya kupigana?
This man comes running up to us, and he looks at me, and he says, "Are you here to fight?" And I said, "Yes."
Nikasema ndio.
He says, "I eat meat."
Akasema nakula nyama.
That's his greeting.
Hiyo ndiyo ilikuwa salamu yake.
Goody for you.
Nikamwambia hongera yako. Mimi sijali unachokula.
I don't care what you eat. You like cockroaches, go for it.
Kama unapenda kula hata konokono nenda ule.
Off he goes. And he's steaming, steaming.
Akaondoka. Aliondoka na haha na haha anaongea.
Sign in for the Congress.
Na hatimaye tulihitimisha mkutano, tukaenda kwenye lifti, tukabonyeza kitufe, na mle ndani walikuwepo wengi sana, na ambao wengine sio Waadventista pia.
Go back to the escalator. Push the button. And there are lots of people in the escalator, non-Adventists as well. Comes roaring across the foyer.
Akaingia humo ndani akiwa anapiga kelele, na alipiga kelele kweli kweli, na mlango wa lifti ulikuwa umefungwa.
Doors are closing, the escalator doors. He puts his foot in there to make it open up again. Looks in and he says, "You and your stupid Ellen White."
Kwa hiyo yumo humo na yeye anasema, ninyi na Ellen White wote ni wapumbavu.
Interesting, huh?
Inavutia sana.
And I think, wow, there's something about diet.
Na nikafikiri kuwa wow, haya yote ni kuhusu chakula, ndiyo sababu anahamaki hivyo kabisa.
Yeah. This man, I'm just telling these stories not to knock them, but I'm just the mindsets of the people.
Siwaambii visa hivi kuwagonga kichwani hao watu, bali naelezea tu mitazamo ya watu ilivyo kanisani.
They're interesting, and they're in my church. And the Bible says, love them.
Wanavutia na wako ndani ya kanisa pia. Na Biblia inasema wapende, na ni vigumu sana ninavyoweza kumpenda mtu huyu, lakini napaswa kumpenda.
Of course, I'm going to love this man. Love him. He's actually quite cute.
Ni mtu mzuri sana. Niliandika mada nzima kwenda kwa moja ya vyuo vyetu, kama mnavyojua kwamba kwa nini mimi ni mtu hatari kuhusiana na maandiko ya Biblia.
I wrote a whole thing to one of our universities as to, why I'm a dangerous man in terms of Bible manuscripts. And then he said, and he wrote a whole thing in the book that I had written.
Na unajua yote hayo yalikuwa ndani ya kitabu nilichoandika
It's called Truth Matters in English.
ambacho kinaitwa Ukweli Usemwe.
And it's called Auf die Wahrheit kommt es an in one of the Germanic languages.
Kimeandikwa katika lugha ya Kiingereza, lakini pia kipo katika lugha ya Kiswahili.
And he wrote a whole thing.
Naye akaandika maneno hayo yote kimakosa, na hata maudhui ya kitabu pia akayakosea.
He got the title of the book wrong. He got the content wrong. So you really can't take everyone seriously who is even a division representative.
Kwa hiyo kuna wengine unawaacha tu, hasa ambaye ni mwakilishi wa division.
And of course, he claimed that the Bible subject to science and not science subject to the Bible.
Na alidai kwamba Biblia inapaswa kuifuata sayansi na sio sayansi iifuate Biblia.
Well, if that's your attitude, well, then that's how it is.
Vema, kama huu ndio mtazamo wako, basi ndivyo ilivyo kulingana na wewe.
And if you observe, just an observation, observe some of these delegates, they have common meals.
Na kama ukichunguza, ukafanya uchunguzi vizuri kwa baadhi ya wajumbe, unajua wana chakula cha kufanana wote.
You can determine which way they're going to think and which way they're going to vote by what's on their plate.
Kwa hiyo unaweza kujua kuwa wanafikiri nini na wanaenda kupigia kura kitu gani kwa vilivyoko pale mezani.
Fair amount of accuracy.
Na hii ni sawa kabisa, lakini sio hukumu, bali ni uchunguzi tu.
And that's not judgmental, that's just an observation. That's a scientific observation.
Huo ni uchunguzi wa kisayansi.
I could do the statistics and probably come up with a probability, but it's pretty accurate.
Ningeweza kufanya takwimu na huenda nikaja na wastani na makadirio, lakini hii iko sahihi kabisa.
And so this is not just something that has to do with eating.
Na hili halihusiani na chakula, hili linahusiana na vita ya kifikra.
This has to do with a battle for the mind.
Inashughulika na pambano la fikra.
It has to do with a battle for the mind. Why did the children of Israel battle so with this?
Kwa nini wana wa Israeli walipambana sana na suala hili?
Which is higher, the head or the stomach?
Kipi kipo juu, kichwa au tumbo?
The head is higher.
Kichwa kiko juu.
Why is it that in this world the stomach is higher than the head?
Lakini kwa nini leo duniani tumbo liko juu ya kichwa?
We could follow that direction and get into all kinds of trouble.
Na tumefuata maelekezo ya tumbo mpaka kuangukia katika matatizo haya yote.
The head is supposed to be in control.
Kichwa ndicho kinapaswa kuongoza, na Yesu alisema watakuwa wakila na kunywa.
Jesus said they will be eating and drinking. Obviously, it's going to be an issue, right?
Kwa kweli hali inaenda kuwa ngumu, si ndivyo?
It's going to be an issue.
Hali inaenda kuwa ngumu sana kuhusu kula na kunywa.
Exodus 16, verses 31, and the whole congregation of the children of Israel murmured against Moses and Aaron in the wilderness.
Kutoka 16 aya ya pili mpaka 31. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani.
This is such a common theme.
Hii inaenda kuwa kauli mbiu sasa.
And they said unto them, Would God we had died by the hand of the Lord in the land of Egypt, when we sat by the flesh pots and we did eat bread to the full, for you have Us forth into this wilderness to kill this whole assembly with hunger.
Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Hawa watu minong'ono ni jadi yao kabisa.
Sounds like it's a
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, nitawanyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya pili, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu.
Then said the Lord unto Moses, Behold, I will rain bread from heaven, and the people shall go out and gather a certain rate every day, that I may prove them whether they will walk in my law. So this is
Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, ni jaribio, ni jaribio halisi.
it's a test. It's literally a test. And it shall come to pass that on the sixth day they shall prepare that which they bring in, and it shall be twice as much as they have gathered daily.
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoyaleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko walioyaokota kila siku.
And Moses said, This shall be when the Lord shall give you in the evening flesh to eat, and in the morning bread to the full, for that the Lord heareth your murmurings which ye murmur against him.
Musa akasema, ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa ninyi nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkakinai, kwa kuwa Bwana asikia manunguniko yenu mliomnungunikia yeye, na sisi tu nani?
And what are we? Your murmurings are not against us, but against the Lord.
Manunguniko yenu hayakuwa juu yetu sisi, ila juu ya Bwana.
In Exodus 16, verse 12, it says, I've heard the murmurings of the children of Israel.
Kutoka 16 aya 12, nimeyasikia manunguniko ya wana wa Israeli.
Speak unto them, saying, At evening you shall eat flesh, and in the morning you shall be filled with bread, and you shall know that I am the Lord your God.
Haya sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
And it came to pass at even that the quails came up and covered the camp, and in the morning the dew lay round about the post, and when it that lay was gone, behold, upon the face of the wilderness there lay a small round thing, small across the ground.
Ikawa wakati wa jioni kware wakakaribia wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana kidogo kama sakitu juu ya nchi.
And when the children of Israel saw it, they said one to another,
Wana wa Israeli walipokiona wakaambizana, ni nini hiki?
My wife says I mustn't say manna.
Mke wangu anasema nisiseme mana.
German.
Hicho ni Kijerumani, napaswa kusema mana.
I must say manna. For they wist not what it was.
Maana hawakukijua kitu hicho.
And Moses said unto them, This is the bread which the Lord has given you to eat.
Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle.
So when you look at this word that's translated as manna, it is literally a whatness?
Kwa hiyo unapolitazama neno hili limetafsiriwa kama mana, lina maana ya chakula pia.
A whatness?
Hiyo ndiyo maana ya mana.
Okay, a whatness. That is manna, so called from the question about it.
Na swali linaloulizwa mara nyingi sasa ni hili, mana ni nini?
What in the heck is this? That's how I felt when I came into this church.
Hivyo ndivyo nilivyojiuliza pia nilipokuja ndani ya kanisa hili.
What's this?
Hiki ni nini ambacho kiko juu ya sahani hizi?
On these plates.
Na Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi.
And Moses said, Let no one leave it of it till the morning.
Lakini hawakumsikiliza Musa, wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo.
Notwithstanding, they hearkened not unto Moses, but some of them left it until the morning, and it bred worms, and it stank.
Musa akawakasirikia sana.
And Moses was wroth with them. And it came to pass that on the sixth day they gathered twice as much bread, 2 omers for one man, and all the rulers of the congregation came and told Moses.
Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, kila mtu pishi mbili, na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa.
And he said unto them, This is that which the Lord hath said, tomorrow is the rest of the holy Sabbath unto the Lord.
Akawaambia, ndilo neno alilolinena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Kwa hiyo mkate huu ulikuwa na uhusiano wowote na sabato?
So has this bread got something to do with Sabbath as well?
Na je, sabato si ndio muhuri ndani ya sheria ya Mungu?
And isn't the Sabbath the seal inside God's law? The symbol of his authority, the symbol of his ownership, the symbol of his redemption.
Alama ya mamlaka yake, alama ya umiliki wake, alama yake ya ukombozi.
I mean, there are a lot of symbols.
Na maanisha kuna alama nyingi sana hapa.
And bake that which you will bake today, and sieve that that will sieve, and that which remaineth over lay up for you to be kept until the morning.
Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi.
So you could bake with it, you could cook with it, you could probably even raw, all kinds of stuff.
Kwa hiyo unaweza kuoka, unaweza kutokosa, unaweza kuandaa vyote hivyo kama maharage ya soya, si ndio?
Isn't it? Like soybeans. Yeah.
Ndio.
And they laid it up till the morning as Moses bade, and it did not stink, neither was there any worm therein.
Basi wakakiweka hata asubuhi kama Musa alivyoagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu.
So every Friday there was a special miracle.
Kwa hiyo kila Ijumaa kulikuwa na muujiza maalum.
It got rotten every single day.
Kilioza kila siku ambapo kililazwa, lakini Ijumaa kilichukuliwa cha siku mbili wala hakikutoa uvundo.
On the Friday, it lasted 2 days, and it no worms either. And Moses said, Eat that today, for today is Sabbath unto the Lord.
Musa akasema, haya kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana. Leo hamtakiona nje barani.
Today you shall not find it in the field. 6 days you shall gather it, but on the seventh day is the Sabbath.
Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo hakitapatikana.
In it there shall be none. And the house of Israel called the name thereof manna.
Na nyumba ya Israeli wakaliita jina lake mana, nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba ambayo yaliandaliwa kwa asali.
And it was like coriander seed, and the color was white. And the taste of it was like wafer flavored honey. White stands for
Nyeupe husimama kuwakilisha nini? Haki ya Kristo.
honey.
Asali huwakilisha nini? Utamu.
Okay.
Vema.
Psalms 119, 103.
Zaburi 119 aya ya 103, mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu.
How sweet are thy words unto my taste. Yea, sweeter than honey. Revelation 10:9, and I went unto the angel and said unto him, Give me the little book.
Ufunuo 10 aya ya 9, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo.
And he said unto me, Take it and eat it up, and it shall make thy belly bitter, but it shall be in thy mouth
Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
as honey. Let's have a look at the typology.
Hebu tuone hiki kiwakilishi.
There's a whole gospel.
Hapa kuna injili nzima, ni nzuri sana.
So beautiful. John chapter 6.
Yohana 6 aya ya 47 mpaka 58.
Verily, verily, I say unto you, he that believeth on me has everlasting life.
Amini amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele.
I am that bread of life.
Mimi ndimi chakula cha uzima.
Your fathers did eat manna in the wilderness and are dead.
Baba zenu waliila mana jangwani, wakafa.
This is the bread which cometh down from heaven, that a man may eat thereof and not die.
Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
I am the living bread which came down from heaven.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni.
If any man eat of this bread, he shall live forever.
Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
That bread that I will give is my flesh, which I will give for the life of the world.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
So the manna is a symbol.
Kwa hiyo mana ni ishara ya Kristo.
That's why they put the pot that never went rotten.
Ndiyo sababu waliitunza ndani ya chombo na wala haikuoza.
Put it right inside.
Na waliiweka ndani ya sanduku la agano na wala haikuharibika.
Covenant never went rotten. It was an eternal bread.
Ulikuwa mkate wa milele ambao haukuharibika.
Never went rotten. And there it fell
Nao ulidondoka kila siku, na ulikuwa mtamu sana, na ulikuwa mweupe, ambao ulikusudia kuleta wokovu kwa njia ya haki ya Kristo.
every single day. And it was sweet. It tended to righteousness. It was salvation. And you had to eat it every day.
Na walipaswa kuula kila siku, walipaswa kwenda kuukusanya kila siku kwa siku 6.
Go and gather it every day. Thy word was to me sweet.
Neno lako lilikuwa tamu kwangu kama asali.
So what do we have to do every single day of our life?
Na kwa hiyo tunalopaswa kufanya kila siku maishani mwetu ni kulihifadhi neno la Mungu mioyoni mwetu.
How to lodge it. We have to internalize the word of God.
Kwa hiyo kila siku ya maisha yetu tunapaswa kufanya hivyo.
So every day of our lives, we have to do that. And I cannot survive on yesterday's experience.
Na siwezi kuishi kwa kutumia uzoefu wa jana.
Cannot survive.
Siwezi kuishi kabisa kwa kutumia uzoefu huo.
I need daily.
Nahitaji uzoefu wa kila siku.
I need to work every day.
Nahitaji kufanya kazi kila siku.
People say, doesn't matter what day you keep, every day is Sabbath.
Na kuna watu ambao huwa wanasema ya kwamba haijalishi ni siku gani unayoitunza, ya kwamba kila siku ni Sabato.
No, you work every day and you have special things to do. So on the Friday, twice as much fell, and it didn't go rotten, it didn't get worms,
Hapana, unafanya kazi kila siku na una majukumu maalum ya kufanya. Kwa hiyo siku ya Ijumaa mkate ulidondoka mara mbili na haukuweza kuoza wala haukupata mabuu, kwa sababu siku ya Sabato Mungu anahitaji uhusiano maalum na wewe usiohusisha kutoka na kwenda kutafuta chakula.
because on the Sabbath, the Lord wants that special relationship with you that excludes the work of gathering for your food. Is the Sabbath in there? Everything's in there. The whole gospel is in the manna.
Je, Sabato iko humo? Kila kitu kiko humo.
You can write a whole plan of salvation just on the manna.
Injili nzima iko ndani ya mana. Unaweza kuandika mpango mzima wa wokovu kwa kutumia mana tu.
Jesus died what day?
Yesu alikufa siku gani?
Friday.
Alikufa siku ya Ijumaa.
Gospel of Mark is most clear on that. It was not Wednesday, it was Friday.
Injili ya Marko iko wazi zaidi hapa. Haikuwa Jumatano, ilikuwa Ijumaa.
And then he lay in the grave the whole of the Sabbath, and he rose the first day of the week.
Na kisha alilala kabrini siku nzima ya Sabato. Kisha akafufuka siku ya kwanza ya juma, Jumapili.
You know, and I'm a scientist.
Unajua mimi ni mwanasayansi, na Biblia inasema sitamwacha mtakatifu wangu aone uharibifu.
The Bible says, I will not have my Holy One see corruption. And as a scientist, I know if something is dead, it starts putrefying instantly.
Nami nikiwa kama mwanasayansi najua ya kwamba kitu kinapokufa kinaanza kuoza tena upesi sana.
Instantly. There's no question that you can prevent putrefaction if the thing is dead for a 24-hour period, unless you have special equipment like freezers or something like that.
Upesi sana. Hakuna namna ambayo unaweza kuzuia kitu kuoza kama kimekufa. Huwezi kuzuia hata kwa muda mfupi wowote. Labda uwe na vifaa maalum kama friji au vinginevyo.
It's going to putrefy.
Tofauti na hapo kitaoza haraka.
So the manna tells me that God did a miracle on the Friday to prevent the manna from going rotten, which is a symbol of the body of Christ, which would not rot in the grave and would not have worms develop in it on the Sabbath day, and that he would rise on the first day of the week.
Kwa hiyo mana inaniambia kwamba Mungu alifanya muujiza Ijumaa ili mana isije ikaoza, ambayo ilikuwa ishara ya mwili wa Kristo ambao hautaoza kabrini wala hautapata mabuu siku ya Sabato. Na kisha akafufuka siku ya kwanza ya juma, Jumapili.
So here is the plan of salvation.
Kwa hiyo hapa kuna mpango wa wokovu, na tunapaswa kuifanya iishi mioyoni mwetu wakati wote.
And we have to do this internalization all the time. We have to internalize Christ. And Jesus said unto them, verily, verily, I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life.
Tunapaswa kumweka ndani yetu Yesu Kristo, maana naye alisema ya kwamba Amini nawaambia, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima wa milele.
If I don't internalize Christ and have his imparted and imputed righteousness, I have no life.
Nisipomweka Kristo ndani yangu na kuipata haki yake ambayo ilitolewa na kuthibitishwa, sina uzima ndani yangu. Hatua za Mkristo ni zile za kufa na kufufuka katika yeye.
Only in him can I have life. The Christian walk is one of death and resurrection in him. And this modern Christianity which says
Na huu Ukristo wa kisasa unaosema kwamba Yesu alimlipia vyote, vyote ni yeye, bado haitoshi.
Jesus paid it all to him, it's just not good enough.
Kwa sababu Ukristo wa kweli unahitaji kifo chako na kifo changu pia.
Because true Christianity requires your and my, you have to die.
Unapaswa kufa. Utu wako wa kale lazima ufe na ufufuke ukiwa mtu mpya.
Man die. And you have to be raised a new person. So it's not only Christ died for me, it is I die in him.
Kwa hiyo sio tu Kristo aliyekufa kwa ajili yangu, bali ni mimi ninayepaswa kufa katika yeye.
That's true Christianity.
Huu ndio Ukristo wa kweli.
And that's not
Na hiyo sio rahisi, kwa sababu utu wa kale hautaki kufa.
because the old man like to die. So what better test than palate and diet to see if you are prepared, just as a symbol, to die to self.
Kwa hiyo hili ni jaribio la kukuandaa kuifia nafsi, na ukilifanya kwa nguvu zako mwenyewe unakuwa ni Farisayo.
And of course, if you then make it your righteousness, then you are a Pharisee.
Haupaswi hata kujisifia kwamba wewe ni mtakatifu wa Bwana kwa sababu hauli nyama au haufanyi chochote.
You're not even allowed to claim one brownie point. Lord, can I have one brownie point for being a vegan? No, no, not one.
Hapana, hapana, hakuna hata mmoja, hakuna.
Nothing. Whoso eateth my flesh and drinketh my blood has eternal life, and I will raise him up at the last day.
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Hebu tulisome tena.
Let's read that again. Whosoever internalizes my character will rise on the last day.
Yeyote anayeihifadhi tabia yangu atafufuliwa katika siku ya mwisho.
That's what it means.
Hivyo ndivyo inavyomaanisha.
For my flesh food is indeed, and my blood
Kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli.
indeed. And the life is in the blood.
Na uhai uko ndani ya damu.
So without drinking his blood, without internalizing his character, I have no life.
Kwa hiyo pasipo kuinywa damu yake, pasipo kuihifadhi tabia yake, sina uzima ndani yangu.
Eternal life is a gift from God, nothing that I can.
Uzima wa milele ni karama kutoka kwa Mungu.
So there's no righteousness in my lifestyle.
Hakuna chochote kingine kinachoweza. Kwa hiyo hakuna wokovu kupitia mtindo wangu wa maisha.
That straight, because there are many who believe there's righteousness in their lifestyle.
Hili lieleweke vizuri, kwa sababu kuna wengi wanaoamini haki yao ipo katika mtindo wa maisha.
No, it's a symbol. He that eateth my flesh and drinketh my blood dwelleth in me, and I in him.
Hapana, ni ishara tu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake pia.
That's
Hii ni ajabu sana.
if you are in Christ,
Ukiwa ndani ya Kristo, basi anafanya nini?
then he must be covering you, right? You're inside him.
Anakufunika, si ndivyo? Unakuwa ndani yake.
What is that?
Hiyo ni nini?
Justification.
Hiyo ni kuhesabiwa haki kwa imani.
And if he is in you, what is that?
Na akiwa ndani yako, hiyo ni nini?
That's imparted righteousness.
Hiyo ni haki iliyotolewa.
That's
Huo ni utakaso.
sanctification. So here is the whole symbol.
Kwa hiyo hapa kuna fundisho zima.
Everything is in the manna.
Kila kitu kipo ndani ya mana.
They had the gospel preached to them, says the Bible, in types and shadows.
Walikuwa na Injili iliyohubiriwa kwao kwa njia ya mifano na vivuli. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
As the living Father has sent me, and I live by the Father, so he that eateth me, even he shall live by me. Now, one of these poor Jews thought they and raised.
Sijui hawa Wayahudi kama walikuwa wanafanya wanachokijua.
Didn't they think so?
Sifikiri hivyo.
They didn't understand. They didn't put it together.
Ni kama hawakuelewa chochote.
This is the bread which came down from heaven.
Hawakupata muunganiko. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa zenu walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele milele.
Not as your father did eat manna and are dead. He that eateth of this bread shall live forever. Forever. If you don't understand the principle,
Kama huielewi kanuni,
then you can't survive.
basi huwezi kuishi.
And Moses said, this is the thing which the Lord commanded, fill a omer of it and keep it for your generation, that they may see the bread wherewith I have fed you in the wilderness when I brought you forth from the land of Egypt.
Musa akasema, hili ni neno Bwana aliloliamuru, pishi moja ya kitu hicho na kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba watu wapate kukiona kile chakula nilichowalisha ninyi barani, hapo nilipowaleta kutoka Misri.
Here was manna that was never going to deteriorate.
Hapa kulikuwa na mana isiyoharibika.
Symbol of what?
Alama ya kitu gani?
Of the ever-presence of Christ to atone for us.
Alama ya uwepo wa Kristo kutupatanisha kwa ajili ya dhambi zetu.
Whole gospel.
Injili nzima ndani ya mana.
Just in the wow.
Wow.
And Moses said unto Aaron, take a pot, put an omer full of manna there, lay it up before the Lord, be kept for your generations.
Basi Musa akamwambia Haruni, twaa kopo ukatie pishi moja ya hiyo mana ndani yake, uiweke mbele za Bwana, ilindwe kwa ajili ya vizazi vyenu.
As the Lord commanded Moses, so Aaron laid it up before the testimony to be kept.
Kama vile Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo Haruni alivyoiweka hapo mbele ya ushahidi ili ilindwe.
The children of Israel did eat manna 40 years.
Na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40, hata walipoifikiria nchi iliyo na watu.
The land they did eat manna until they came borders of the land of Canaan.
Wakaila ile mana hata walipofikiria mipakani mwa nchi ya Kanaani.
So the manna served as a typology of a greater reality, and the typological aspects ended when they entered into Canaan.
Kwa hiyo mana ilitumika kama kiwakilishi cha uhalisia mkubwa zaidi, na kiwakilishi kiliishia pale walipoingia Kanaani.
The reality thereof continued.
Kuanzia hapo uhalisia ndio ulioendelea.
So we have to eat manna until we come to Canaan.
Kwa hiyo tunapaswa kuendelea kula mana mpaka tukifika Kanaani.
We have to internalize Christ every day of our lives.
Tunapaswa kumuhifadhi Kristo moyoni kila siku maishani mwetu.
We have to have a walk with Him every single day of our lives.
Tunapaswa kutembea naye kila siku maishani mwetu.
We cannot survive off yesterday's experience.
Hatuwezi kuishi leo kwa kutumia uzoefu wa jana.
We can recall it, but we cannot survive off it.
Tunaweza kuukumbuka, lakini sio kuishi kwa ajili ya uzoefu huo.
We need to have our pride humbled and laid into the dust, and we need to hunger and thirst.
Na tunapaswa kushusha fahari zetu na kuzizika mavumbini, na tunapaswa kuwa na njaa na kiu ya haki.
Then we have the story of the manna.
Ndipo tunapata kisa cha mana.
Because he says, and he humbled, suffered thee to hunger, and I fed thee,
Kwa sababu alisema, akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuweza kuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu.
which thou knewest not, neither did thy fathers know, that he might make thee know that man does not live by bread alone. Well, of course, only if you have the rest of the word as well.
Na unajua aya hii iko pia katika Agano Jipya, lakini wengine huweza kuiona ya kwamba ni nadharia tu.
I don't want to be a conspiracist. But by every word that proceedeth out of the mouth of the Lord does man live.
Bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
Thou shalt also consider in thine heart that as a man chasteneth his son, so the Lord thy God chasteneth.
Nawe fikiri moyoni mwako ya kuwa kama vile baba amrudivyo mwanawe, ndivyo Bwana Mungu wako akurudivyo wewe. Nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako upate kwenda katika njia zake na kumcha.
Therefore thou shalt keep the commandments of the Lord thy God and walk in his ways. Deuteronomy 8:16, he fed thee in the wilderness with manna, which thy fathers knew not, that he might humble thee.
Kumbukumbu la Torati 8:16. Aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukukweza. Kwa hiyo, je, chakula kinahusiana na uhai na afya tu au kina uhusiano na uhai wa kiroho pia?
So is diet a question of survival and health, or does it have a spiritual aspect as well?
Chakula kina uhusiano wa kiroho pia.
Spiritual aspect. That he might prove thee to do
Apate kukujaribu ili kukutendea mema mwisho wako.
good at the end. So there's a health message here.
Kwa hiyo hapa kuna ujumbe wa afya.
There's a health component.
Kuna vipengele vya afya humu ndani.
But you could be dead at a young age.
Lakini unaweza kufa ukiwa kijana mdogo. Unaweza kugongwa na basi au chochote kinaweza kukutokea.
Run over by a bus. Anything could happen to you. But this is a question
Lakini chakula ni suala la kifikra.
of mind shift. It's a spiritual war.
Ni vita ya kiroho.
And that is why there's more to it than just and drinking and saying what is healthy and what is not healthy.
Na ndiyo sababu katika hili kuna zaidi ya kula na kunywa na kusema hiki kina afya na hiki hakina. Nehemia 9 aya 20, ukawapa na roho yako mwema ili kuwaelimisha, wala hukuwanyima mana vinywani mwao, tena ukawapa maji kwa ajili ya kiu yao.
Nehemiah 9:20, thou gavest also thy good spirit to instruct them, and withheldest not thy manna from their mouth, and gavest them water for their thirst. Yeah, all the symbolism is in the Bible.
Ndani ya Biblia kuna alama zote na viwakilishi.
Psalm 78 verse 24, and had rained down manna upon them to eat, and had given them of the corn of heaven.
Zaburi 78 aya 24, akawanyeshea mana ili wale, akawapa nafaka ya mbinguni. Mwanadamu akala chakula cha malaika, aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
Man did eat angels' food, he sent them meat to be full. In Hebrews 9 verse 4, which had the golden censer and the ark of the covenant laid round about with gold, wherein was the golden pot that had manna, and Aaron's rod that had budded, something dead that came to life.
Waibrania 9 aya ya 4, yenye chetezo cha dhahabu na sanduku la agano lililofunikwa kwa dhahabu pande zote, mlimokuwa na kopo la dhahabu lenye ile mana na ile fimbo ya Haruni iliyochipuka, iliyoleta uhai kwa kilichokufa.
Only God can give life to something that's dead.
Ni Mungu pekee anayeweza kuchipusha na kufufua kilichokufa.
We're spiritually dead. We need Christ to make us alive.
Sisi tumekufa kiroho, tunamhitaji Kristo atuhuishe tena.
And the tables of the covenant.
Na vile vibao vya agano, huwezi kuwa na mfalme asiye na serikali.
You can't have a king without a government. And the showbread, that was also another symbol.
Na mikate ya uonyesho ilikuwepo pia, ikiwa na harufu nzuri bila uchachu, ikiwa na ladha nzuri isiyochacha.
Fragrant, had a sweet aroma, and it was unleavened. And Christ, the sweet aroma of unleavened, no sin in him, is the sweet aroma, and we must reflect.
Kwa hiyo Kristo ni mkate mzima mtamu usiochacha, na wote tunapaswa kumuakisi yeye. Na vitu hivi vyote ni zaidi ya kula na kunywa tu.
And these things are more than eating and drinking. Again and again they lusted after the flesh pots, and their stomachs became their gods.
Nao wakazidi kudumu katika tamaa ya masufuria ya nyama, na matumbo yao yakawa miungu yao.
So eating and drinking is a spiritual war.
Kwa hiyo kula na kunywa ni vita vya kiroho.
And that is why the tempers flare as they do, and people get as hot under the collar about this issue as they do.
Ndiyo sababu mambo haya huamsha hisia kali sana yanapofundishwa, maana ni kinyume na watu wanavyotaka. Na unapohitaji kufundisha yaliyo kweli, watu watakuita majina mbalimbali, muhafidhina wa sheria na kadhalika na kadhalika.
And as soon as you try and do something right, people will accuse you of being a legalist and a this and a that and the other.
Achana nao.
Forget it.
Mimi sijali wanachokula wengine, hiyo sio kazi yangu.
Matter to me what other people eat. It's not my business.
Mimi naelezea ukweli, kisha watu wanachagua.
I give the fact, the truth, leave it for health reasons.
Wanaweza kufanya au kuacha kwa sababu zao za kiafya.
But the health reason is tip of the iceberg.
Lakini sababu za kiafya ni chambo tu.
The real plot lies under the war.
Jambo halisi ni kuhusu vita ya kiroho.
The spiritual war. What was the battle in Eden?
Ipi ilikuwa vita ya kwanza pale Eden?
The first thing?
Jambo la kwanza lilikuwa ni hamu ya chakula.
And if you take the
Na unapochukua hata yale majaribu ya Yesu jangwani,
temptations of Jesus, wasn't appetite one of them?
je, shauku ya chakula haikuwemo?
It's a big deal.
Ni jambo kubwa sana.
It's more than eating and drinking.
Ni zaidi ya kula na kunywa.
Meat's for the belly and belly for meat.
Chakula kwa tumbo na tumbo kwa chakula.
Food for the stomach, stomach for the food.
Tumbo kwa chakula, chakula kwa tumbo.
Epicurean dictum.
Ni baadhi ya mafundisho ya Kigiriki ya Epikuria.
It was what Epicurus taught.
Hivi ndivyo ambavyo walifundisha hawa Wagiriki.
Greek taught, it doesn't matter what you do in the body, it's just a tent.
Haijalishi unachofanya kwa mwili wako, unachokula hakina shida kwa sababu utakitoa tena na utaendelea kuishi hata baada ya hapo.
And what you shove into this tent doesn't matter because you're going to discard it. You have a spiritual existence after that. In terms of sexuality, it doesn't matter what you did in the body, because it was just a tent.
Na hata kuhusiana na zinaa, haijalishi unachofanya kwa sababu ni mwili tu. Wengi walitokea katika harakati takatifu za kimwili, walisema haijalishi, miili ni kama hema tu.
Same happened in the Holy Flesh movement. They were licentious. It didn't matter. It was just a tent.
Kwa hiyo chochote unachokula, chochote unachoingiza mwilini, haijalishi chochote, haina shida.
So, whether meat is for food is for the belly or belly for the food, doesn't matter. And then Paul's great word, but
Kisha kuna neno kubwa hapa kutoka kwa Paulo.
I like Paul.
Nampenda Paulo. Anawanukuu Wagiriki, anasema hii ni falsafa yenu.
Quotes Epicurus, this is your philosophy? I'm sorry.
Tafadhalini wa Korinto, hamwezi kuzichukua hizi falsafa za kidunia.
Corinthians, you cannot absorb the philosophy of the world.
Lakini Mungu atavitowesha vyote viwili, tumbo na vyakula.
God shall destroy both it and them, because the body is not for fornication, but for the Lord, and the Lord for the body.
Maana mwili si kwa zinaa, bali ni kwa Bwana, naye Bwana ni kwa mwili. Ni muhimu sana kuangalia tunayoyafanya. Mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, utukufu wao ukatika fedheha yao, waniao mambo ya duniani.
Whose end is destruction, whose God is their belly, and whose glory is in their shame, who mind earthly things. Philippians 3:9.
Wafilipi 3:19.
So let's get away from this idea that it has everything
Kwa hiyo tuiondoe hii dhana kwamba chakula kinahusiana na afya tu. Ni kweli kinahusiana na afya, lakini hiyo ni ndogo sana.
It has to do with health. That's just a fringe benefit.
Hesabu 11, hapa pia kuna tatizo sasa.
Numbers 11. And the mix, oh, there's such a problem. The multitude that was amongst them fell a-lusting.
Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa.
And the children of Israel also wept again and said, who shall give us flesh to eat?
Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, nani atakayetupa nyama tule?
I come from Southern Africa.
Natoka Afrika ya Kusini. Kuku ni kama mboga ya majani.
Chicken is a vegetable there. There's nobody that doesn't eat meat.
Hakuna asiyekula kuku.
You're insane if you don't.
Unakuwa mjinga kama hauli nyama.
The barbecue is the national tradition.
Nyama ni utamaduni wa taifa. Unakuwa na wazimu kama huwezi kuwa sehemu ya chakula hiki.
Insane if you don't take part in it.
Na hii ni vita, ni vita kubwa.
And it's a war. It's a war. We remember the fish we did eat in Egypt freely, and the cucumbers and the melons and the leeks and the onions and the garlic.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu swaumu. Kwa hiyo haikuwa nyama tu, vilikuwa na vyakula vingine vingi tu.
So it wasn't just meat, it was also the delicacies and the rich things and all of those.
Kwani kuna tatizo kula matikiti na mboga na vitunguu?
Now, is there something wrong with eating melons and leeks and onions and garlic?
Hakuna.
Certainly not.
Lakini sasa roho zetu zimekauka.
Now our soul is dried away.
Hapana kitu chochote hapa.
There is nothing at all besides this manna before our eyes.
Hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
It was like coriander seeds in the color of bdellium.
Na hiyo ilikuwa mfano wa chembe za mtama, na ilikuwa na mwonekano kama bedola.
And the people went about and gathered it and ground it in mills and beat it in a mortar and baked it in pans and made cakes of it, and the taste of it was the taste of fresh oil.
Watu wakazunguka zunguka na kuikusanya, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya.
Interesting different comparisons that we have.
Inavutia sana kwa ulinganisho tulionao leo.
When Moses heard the people weep throughout their families, every man in the door of his tent, and the anger of the Lord was kindled greatly.
Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana.
Moses also was displeased.
Musa naye akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
And Moses said unto the Lord, wherefore hast thou afflicted thy servant? And wherefore have I not found favor in thy sight, that thou layest burden of all the people upon me?
Kwa nini sikupata neema machoni pako hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Vema, Bwana akamjibu akamwambia,
Well, the Lord answered, and he said,
waambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule?
say unto the people, sanctify yourselves against tomorrow, and you shall eat flesh, for you have wept in the ears of the Lord, saying, who shall give us flesh to eat? For it was well with us in Egypt.
Maana huko Misri tulikuwa na heri.
Therefore the Lord will give you flesh, and you shall eat.
Basi kwa sababu hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula.
And you shall not eat one day, not 2 days, not 5 days, neither 10 days, nor 20 days, but a whole month till you are sick to death of it.
Hamtakula siku moja wala siku mbili wala siku tano wala siku 10 wala siku 20, lakini mtakula muda wa mwezi mzima.
The Lord's quite good there.
Ilionekana nzuri sana. Hata nyama itakapo akinai, hata itakapotoka katika mianzi ya pua zenu, kwa sababu mmemkataa Bwana aliye kati yenu na kulia mbele zake mkisema, tulitoka Misri kwa maana gani?
Until it comes out of your nostrils and it is loathsome unto you, because that you have despised the Lord which is amongst you, and have wept before him, saying, why came we forth out of Egypt? It's such a good we live like that.
Huu ni ufafanuzi mzuri wa jinsi tulivyo leo.
And the people spoke against Moses and against God and against Moses.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Wherefore have you brought us up out of Egypt to die in the
Na Maana hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zinakinai hiki chakula dhaifu.
Light bread.
Chakula tu hiki cha soya hiki. Hakikisha unapata na chakula kingine. Hawasemi hivyo?
That's why the
Hiyo ndiyo sababu taifa zima la China limesitisha mipango ya kuhimiza uzazi. Wamesitisha kuhamasisha kuzaana kwa sababu ya ongezeko kubwa la watu. Umewahi kusikia ujinga huo kabla? Na wanaongelea kuhusu homoni za kike, wanazihusianisha kimakosa na zile za mimea ambazo kimsingi hazina uhusiano wowote na hakuna kitu kama hicho. Lakini ni namna tu ambavyo wanajaribu kufanya ulinganisho. Watu wakaondoka mchana huo wote na usiku huo wote na siku ya pili kuwakusanya hao kware. Yeye aliyepata ya upungufu kuliko wenzake alipata kiasi cha homeri 10. Nao wakawaanika wote kando kando ya kambi kuizunguka pande zote.
In their teeth. Ear.
Kisha hapo hiyo nyama ilipokuwa ingali kati ya meno yao, hawajaitafuna bado.
Definitely
Kwa hiyo hii haikuwa kama mmoja wa maprofesa wetu anavyosema kuhusu sumu ya nyama, kwa sababu walikuwa hata hawajaila.
The wrath of the Lord
Hasira za Bwana ziliwaka juu ya watu hawa.
very great.
Bwana akawapiga watu kwa pigo kuu mno.
Word.
Na jina la mahali pale likaitwa kwa jina refu kabisa, Kibrothi Hataava, maana ni hapo walipowazika hao watu waliotamani.
Feminine
Na ukilichukua hilo jina refu, na ni jina la kike la wingi, sijui kama hilo ni muhimu, lakini mnafikiri ni muhimu?
With the article
Linaloelezwa kama makaburi ya tamaa, kwa sababu walifia hapo kwa kuwa walitamani. Sasa watu hata huwa wanasema kwamba unajua, hakuna ushahidi ndani ya Biblia kwamba unapaswa kufanya matengenezo ya nyama. Ni roho ya unabii tu inayosema hivyo. Hapana, ni Biblia ndiyo inayosema hivyo. Mlo wa kwanza umetajwa ndani ya Biblia, ndiyo au hapana? Ndiyo. Chakula cha wakati ujao pia kimetajwa ndani ya Biblia katika kitabu cha Isaya, ndiyo au hapana? Ndiyo. Sasa tunatazama kiwakilishi na kinazidi kuwa wazi zaidi, kwa sababu katika kiwakilishi Mungu aliwafanya watu wake wale mboga mboga. Na hata baadaye kiwakilishi kilipoisha, alipowatoa Misri, ni sawa na kututoa sisi gizani kuingia nuruni, na anatupitisha kwenye uzoefu wa jangwani. Kisha anasema katika kiwakilishi, nyama sio chakula. Aliwafanya wale mboga mboga, na walilalamika sana, wakaomboleza na kunung'unika sana. Kwa hiyo aliwasikia minong'ono yao, lakini hakupendezwa. Na kwa namna hiyo hiyo anasikiliza manung'uniko yetu pia. Je, anafurahishwa? Hapana, hapana. Kwa hiyo kutakuwa na makaburi ya tamaa, makaburi halisi ambayo watu watakuwa wanakufa kwa magonjwa mengi, magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo nyama ndani ya Biblia ni ishara ya asili isiyotakaswa. Tunatamani na kupambana dhidi ya nyama. Je, Biblia haisemi hivyo? Kwa hiyo alama ya asili isiyotakaswa ni nyama, na maana huashiria asili iliyotakaswa. Kwa hiyo kuna mambo mapana sana katika mambo yote haya mawili. Katika kipindi hiki kulikuwa na muda kwa ajili ya wao kutafakari kuhusu sheria ya Mungu waliokuwa nayo na waliokuwa wameisikia, lakini waliendelea kuasi. Hawakuwa na muda wa kutosha wa kazi hii. Na kama wangeomba uelewa sahihi wa matakwa ya Mungu kwao na kujinyenyekeza mioyo yao kwake, wangelindwa dhidi ya majaribu. Lakini hawakufanya hivyo, na baadaye hawakujali kabisa, wala hawakuwa makini tena, wala hawakuishika sheria, na hasa kwa ule umati uliochangamana. Hawakuwa wavumilivu katika safari yao kuelekea nchi ya ahadi. Baadhi yao walipendekeza kurudi Misri, na walidhamiria kutoendelea kumngojea Musa tena. Na huu ni mtazamo wa fikra tunaouongelea. Kwa hiyo walianza kulilia chakula cha nyama. Kwa hiyo ni mwendelezo. Huu ni mwendelezo.
Kwa hiyo tukihitimisha kwa kifupi, kusudi la Kutoka ni wito wa tokeni kwake enyi watu wangu, kuwaongoza katika mwanzo. Mungu anataka kutuondoa katika anguko na kutupeleka mahali pa juu zaidi. Je, si ndivyo ambavyo anataka kufanya? Haikuwa hivyo mwanzoni. Wakati Wayahudi walipomlalamikia Yesu na kusema juu ya talaka na yote hayo, haikuwa hivyo tangu mwanzoni. Kwa hiyo Mungu alikuwa ameruhusu vitu vingi kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Na wale wanaotaka kuingia katika paradiso iliyorejeshwa lazima warejee kuchunguza hatua za uasi wao. Hiyo ni mantiki. Umati uliochangamana uliokuwa pamoja na Waisraeli kutoka Misri haukuruhusiwa kuchukua eneo moja na makabila mengine, bali walikaa pembezoni mwa kambi, na watoto wao walitenganishwa na Waisraeli mpaka kizazi cha tatu. Hii inavutia sana. Sasa tuangalie hawa watu waliochangamana ndani ya kanisa la Waadventista. Hao watakuwa ni wale wanaotafuta makosa kwenye maagizo ya Mungu kama yalivyotolewa ndani ya Biblia na roho ya unabii. Wanasema Bwana amechelewa kuja, na wanaishi sawasawa na ulimwengu. Hebu tuwatazame. Wala msiwe waabudu sanamu. Unapoweka chakula juu ya mambo yako ya kiroho, hiyo ni sanamu. Ndiyo, hiyo inakuwa ni sanamu. Msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa. Kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Waliingia katika shughuli za michezo. Je, wapo watu ambao wanafanya michezo kuwa vipaumbele vyao? Ndiyo. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu wakaharibiwa na nyoka. Sasa mambo yote haya yalitokea kwa jinsi ya mfano. Kwa hiyo hivi ndivyo wao walivyofanya. Kimsingi, Biblia inasema kuwa walikuwa na tamaa na nyama kiasi kwamba aliyekusanya kidogo alikuwa amekusanya kiasi cha homeri 10. Kiasi kikubwa sana hiki. Zaburi 78 aya ya 18, wakamjaribu Mungu mioyoni mwao. Kwa hiyo hapa ni suala la kiroho, kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Bali walitamani sana jangwani, wakamjaribu Mungu nyikani. Akawapa walichomtaka, akawakondesha roho zao. Hili ni fungu zito sana. Zaburi 106 aya ya 15. Akawakondesha roho zao. Kwa hiyo hapa kuna kifo cha kiroho na utupu. Hivyo chakula sio suala la kula na kunywa tu, hapana. Chakula ni vita ya kiroho. Na ni jaribu ikiwa utapenda kuishi hivi. Mungu aliwapa watu wale kile ambacho hakikuwa kizuri kwao. Tunasoma katika Wazee na Manabii, kwa sababu walidumu kukitamani na wasingeridhika katika vile ambavyo vilikuwa faida kwao. Tamaa yao ya uasi ilitimizwa, lakini wakaachwa wateseke na matokeo yao. Walisherehekea bila vizuizi, na hali yao ya kukosa kiasi iliadhibiwa vikali. Bwana akawaangamiza watu kwa mapigo makuu. Idadi kubwa iliteketezwa kwa maradhi makubwa, na wengine wengi miongoni mwao walipigwa punde baada ya kuonja chakula walichokuwa wamekitamani. Kwa hiyo hapa kuna habari kuhusu watu hawa. Sio wote waliokufa, wapo waliosalia. Baadhi walikuwa waovu zaidi kuzidi wengine. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Hizi ni aya za kuvutia kwa sababu hapa kuna uhusiano mkubwa. Dhambi ya uasi, ulafi na ulevi vimewekwa pamoja, viko kwenye kapu moja. Ni kama yule mtu aliyekuja kwangu akipiga kelele, na utumia mfano huu wa mtu huyu. Tulikuwa tunaelekea madukani, walitupeleka huko, tulienda kufanya manunuzi, kisha tukawa tunarudi. Unajua kuna watu wa ajabu sana ndani ya kanisa hili.
There's a black man from Africa in the bus with us.
Na ndani ya basi lile kulikuwa na mtu mweusi kutoka Afrika.
Now he's sitting next to the black man on the way back, and he takes out what he bought, and he shows this black.
Mtu huyu mweusi alikuwa amekaa karibu na mmoja wa watu hawa pembeni yake.
I think he did it for the benefit of us who were also in the bus.
Basi jamaa huyu alikuwa anamuonesha alivyovinunua, akamwonyesha mtu huyu mweusi.
He showed them how he bought things for his marquee, and he explained to the black man that he drinks martini, these things were olive holders and this and that for his martini.
Nafikiri pia ilikuwa kwa ajili yetu wote tuliokuwa ndani ya basi hilo. Kwa hiyo akamuonesha vitu vyote alivyomnunulia ndege wake, akamwelezea mtu huyu mweusi kwamba pia anakunywa na pombe, na akamwelezea yote hayo.
But the funny thing was the expression of this colleague of mine from Africa.
Lakini jambo la kushangaza ni jinsi huyu mtu mweusi alivyoonyesha mwitikio usoni mwake, akaonyesha kushangaa.
Where did this guy come from? And we have these strange things in the church.
Na tunayo mambo mengi mageni sana ndani ya kanisa.
There was another man at the same conference,
Alikuwepo mtu mwingine kwenye mkutano huo.
an editor from one of our magazines.
Huyu ni mhariri kutoka moja ya magazeti yetu makubwa, moja ya magazeti yetu, na hakuamini katika roho ya unabii.
One of the magazines. He didn't believe in the spirit of prophecy. He believed in evolution, not in creation.
Aliamini katika uibukaji, sio katika uumbaji.
So we asked, what happens when you die?
Kwa hiyo tulimuuliza, kinatokea nini mtu anapokufa?
And he said, I don't know. He said, is it possible that you go straight to heaven?
Alisema sijui. Na inawezekana kwamba unaingia moja kwa moja mbinguni ukifa?
No, it's possible. Why do you keep the Sabbath?
Akasema inawezekana.
I was born an Adventist.
Kwa nini unaitunza Sabato? Nilizaliwa ndani ya familia ya Waadventista wa Sabato.
So if you were born a Catholic, would that be okay? You're sure?
Kwa hiyo kama ungezaliwa na Wakatoliki ungekuwa Mkatoliki?
That would be okay too.
Akasema ndiyo, ningekuwa hivyo.
So why do you not keep Sunday? He says, because I'm an Adventist.
Kwa hiyo kwa nini hauitunzi Jumapili? Akasema mimi ni Mwadventista.
So he doesn't believe in the
Kwa hiyo haamini katika hali ya wafu.
state of the dead, doesn't believe in the Sabbath, doesn't believe in creation, doesn't believe in the spirit of prophecy at all, but he's an editor of one of our magazines.
Haamini katika Sabato, haamini katika uumbaji, haamini katika roho ya unabii kabisa, lakini ni mhariri wa moja ya magazeti yetu makubwa.
Interesting, eh?
Inashangaza sana.
Wow.
Wow.
And fascinating to see what's on the plate.
Na inavutia kuona kilichokuwa ndani ya sahani.
So if a man have a stubborn and rebellious son, which will not obey the voice of his father or the voice of his mother, that when they have chastened him, they shall hearken unto him, then shall his father and his mother lay hold on him and bring him out unto the elders of the city and unto the gate of the place.
Mtu akiwa na mwana mkaidi mshupavu asiyetii sauti ya baba yake wala sauti ya mama yake, nao wajapo mwadhibu hawasikilizi, ndipo babaye na mamaye na wamkamate na kumpeleka kwa wazee wa mji wake katika lango la mahali pake. Wawaambie wazee wa mji wake kwamba huyu mwana wetu ni mkaidi mshupavu, hasikilizi sauti yetu, ni mwasherati tena ni mlevi.
And they shall say to the elders of the city, this our son is stubborn and rebellious. He will not obey our voice.
Kumbukumbu 21 aya ya 18 mpaka ya 20.
He is a glutton and a drunkard. Put the two together.
Yaweke yote haya mawili pamoja, chakula na kinywaji.
Food and drink. They will be eating and drinking.
Watakuwa wakila na kunywa.
And if you look at this word glutton there, probably a headache, as a seizure pain from drunkenness.
Na ukilitazama hili neno ulafi linaelezwa kwa namna nyingi. Ni kama mashambulizi ya ugonjwa au maumivu kutokana na ulevi, ambavyo huonesha urafi wa mtu husika,
That is by implication a debauched person, glutton, surfeiting, glutton. So these things are all recorded there in the Bible for our spiritual well-being.
tamaa au fisadi. Kwa hiyo mambo yote haya yaliandikwa ndani ya Biblia kwa manufaa yetu.
So health reform is supposed to not only be a physical blessing, but a spiritual blessing.
Matengenezo ya afya yalikuwa ni mbaraka wa kimwili na wa kiroho.
And if it is a pain to you, then it cannot serve its real purpose.
Na kama ni maumivu ya kulazimishwa, basi hayawezi kufikia kusudi lake.
It must be something done for He brought them forth also with silver and gold, and there was not a feeble person of their tribes.
Lazima matengenezo ya afya liwe ni jambo la hiari la kufurahia. Zaburi 105 aya 37, akawatoa hali wana fedha na dhahabu katika kabila zao, asiwepo mwenye kukwaa.
It had physical benefits to follow the health message.
Kuna faida za kiafya katika kufuata ujumbe wa afya.
The light that God has given and will continue to give on the food question today what the manna was to the children of Israel.
Nuru ambayo Mungu ameitoa juu ya chakula atazidi kuitoa kwa watu wake leo kama ilivyokuwa mana kwa Waisraeli.
The manna fell from heaven, and the people were told to gather it and prepare it to eat, and so in the different countries of the world, light will be given to God's people, and health food suited to these countries will be prepared.
Mana ilidondoka kutoka mbinguni na watu waliambiwa kuikusanya na kuiandaa kwa chakula. Kwa hiyo katika nchi nyingi za ulimwengu nuru itatolewa kwa watu wa Mungu na chakula kwa ajili ya afya ya watu wa nchi hizi kitaandaliwa.
Today, we have no excuse.
Hatuna udhuru tena leo.
When we became Adventists
Tulipokuwa Waadventista kwa baadhi yetu miaka kadhaa iliyopita, hakukuwa na kitu sokoni kabisa.
some whatever years ago, there was nothing on the market. Today, everything is on the market.
Leo kila kitu kipo sokoni.
You get vegan cheese in your country, you get vegan mayonnaises, you get vegan this, vegan that, vegan the other.
Unapata kila aina ya chakula ambacho unakihitaji katika nchi yako. Vyote hivi viko sokoni, si ndivyo?
Isn't that so? You have no problem.
Hauna tatizo la kupata kitu. Kila kitu kipo sokoni sasa.
Everything is there. You can do it.
Unaweza kukipata.
So the only thing that can prevent you is your mind.
Kwa hiyo kitu pekee kinachoweza kukuzuia ni akili yako.
You have no other cause to say no.
Hauna sababu nyingine ya kusema hapana.
The members of every church are to cultivate the tact and ingenuity that God will give them.
Washiriki wa kila kanisa wanapaswa kupalilia ustadi na ujuzi ambao Mungu amewapatia.
The Lord has skill and understanding for all who will use their ability striving to learn how to combine productions of the earth so as to make simple, easily prepared, healthful food which will take the place of flesh meat.
Bwana ana maarifa na ufahamu kwa wale watakaotumia uwezo wao na kupambana kujifunza jinsi ya kuunganisha uzalishaji wa dunia hii, ili kufanya kwa urahisi, kukiandaa kwa wepesi, chakula kiwe chenye afya ambacho kitakuwa mbadala wa nyama, ili kusudi watu wasipate udhuru wa kula nyama.
So that people will have, I love that, no excuse for eating flesh meat. If a country like Ethiopia nothing, nothing,
Kama nchi ya Ethiopia ambayo haina kitu, haina chochote, inaweza kufanya hili, kwa Kwa hiyo na sisi tunaweza kufanya, si ndivyo?
Right?
Ndiyo, tunaweza kufanya. Na Bwana atawafundisha utiifu. Nafaka, matunda, mboga za majani, karanga zinapaswa kuwa chakula chetu. Hapo B12 iko wapi? Kama tukija kwa Bwana na fikra safi, atatufundisha namna ya kuandaa chakula kizuri kando kabisa ya nyama. Hiyo ni roho ya unabii. Wengine husema imepitwa na wakati. Sasa siendi kuliongelea hili somo zima kwa sababu nimekwisha kufanya hivyo kabla. Hii siyo hoja yangu. Na waonesha tu kwamba hata ulimwengu umelielewa vibaya hili kwa upande wa kiroho, lakini unagundua kuwa kuna faida za kiafya. Utafiti mbalimbali unaonesha kuwa nyama inasababisha saratani. Jumatatu ya Desemba 1, 2008, Sherry Barker, mhariri wa sayansi ya afya, aliandika haya. Na mwanamke huyu ana wasifu gani? Ni mwandishi ambaye kazi yake ni kubwa sana na inachapishwa kutokea kwenye taarifa za Juma, Afya, magazeti ya Atlanta na Katiba, gazeti la Yoga, uchunguzi wa macho Atlanta, gazeti la tiba ya asili, miaka ya afya, magazeti ya ushauri wa kiafya, mambo mengi sana. Namaanisha kuwa kwa ujumla huyu mtu anafahamika sana na ndiye anayeleta taarifa hizi juu ya nyama. Unapenda kula nyama? Zingatia ukweli huu usiopendeza. Unapokula nyama au baga, unasababisha kuvimbiwa katika mwili wako. Na akaelezea mengi sana, hayo yakachapishwa katika gazeti la Akademia ya Sayansi ya Taifa. Kwa hiyo mambo mengi sana yanaelezwa. Hata hivyo, mimi siendi ndani ya sayansi hii. Hili sio somo la sayansi, somo langu ni somo la kiroho. Na mnajua mara nyingi watu huniambia kuwa kwani kuna shida gani? Maana mimi nakula tu nyama, nakula kuku pia, na nakula tu mayai. Na mimi nawaambia sawa, fanyeni tu vile ambavyo mnaona, mimi sina shida wala hata sitawasumbua. Lakini niwaulize, je, mmewahi kusikia kuhusu magonjwa ya ng'ombe? Ndiyo, tumewahi kuyasikia. Vema, hebu tuyasahau hayo magonjwa. Hebu tuangalie kuhusu magonjwa ya virusi. Je, mmewahi kusikia kuhusu mafua ya ndege? Ndiyo, hayo tumewahi kuyasikia. Hayo ni sababu ya virusi. Mmewahi kusikia kuhusu mafua ya nguruwe? Wakasema ndiyo, hayo ni sababu ya virusi. Mmewahi kusikia kuhusu mafua ya farasi? Ndiyo, hayo tumewahi kusikia pia. Vipi kuhusu magonjwa ya mijusi? Ndiyo, hayo pia tumesikia. Kwa hiyo tuna mafua ya ndege, tuna mafua ya nguruwe, tuna mafua ya farasi. Mmewahi kusikia pia mafua ya maharage? Mafua ya maharage? Hapana, hatujawahi kabisa kusikia. Vipi kuhusu mafua ya nyanya? Hapana. Mafua ya nyanya bado hatujawahi kabisa kusikia. Kwa hiyo kuna kitu kinapungua kinapaswa kuzingatiwa. Sasa kwa nini tunaongelea mafua ya nguruwe au mafua ya ndege au hayo mengine? Ni kwa sababu wakati uliopita magonjwa haya yalikuwa maalum kwa aina fulani za viumbe tu. Ndiyo sababu yanaitwa mafua ya ndege, mafua ya farasi, kwa sababu yaliwapata farasi tu. Mafua ya nguruwe kwa sababu yaliwapata nguruwe tu. Lakini sio leo tena. Leo mafua haya yametapakaa kwa viumbe wengi na yanatisha sana kwa sababu ni ya kufisha. Na baadhi yanashambulia ubongo na kusababisha homa ya ubongo. Na hii ndiyo sababu mataifa mengi sana na hata miji mikubwa wanaweza kuamua kuteketeza vifaranga vyote vya kuku na hata kuharibu na kupoteza mabilioni ya dola ili kuweza kufanya tahadhari. Wengine wanaua mifugo yote kabisa ya eneo fulani na wanasema ya kwamba wanachukua tahadhari. Lakini hawakuambii kwa undani ya kwamba sababu ni kitu gani hasa. Lakini ni hofu ya magonjwa. Na hofu hii ni kubwa sana kwa sababu magonjwa haya ni hatari sana. Na vitu hivi vinasambaa kote.
Na virusi havijalishi kwamba unawalisha kuku wako vizuri au la, vinakuathiri na unapata mafua ya ndege kwa sababu ndege wako pia wanayo, na kuku hali kadhalika, na mayai nayo pia yanaathirika.
And the virus doesn't care how healthily you feed your chicken. Virus doesn't care. It affects you. You get the flu and that bird gets it, and your birds will get it, and your free-range chickens will get it, and your free-range eggs will get it.
Kwa hiyo wote tutapata magonjwa, na magonjwa haya yanazidi kuongezeka na kuongezeka kwa kadri maovu ya mwanadamu yanavyozidi kuongezeka.
Disease is increasing in proportion to the wickedness of man. Are we seeing it in our age? Yes. I'll show you the text just now.
Je, tunayaona katika kizazi chetu?
So even the world says, stop eating meat and dairy products is the conclusion of this finding.
Ndiyo, nitawaonesha haya sasa hivi. Kwa hiyo hata dunia inakuambia kuwa usile nyama na bidhaa za maziwa kwa sababu watafiti wamefanya hivyo na wamegundua ya kwamba ni tatizo kubwa.
We've known this for 120 years, but stop that guy from speaking.
Sisi tumelifahamu hili kwa miaka takribani 120, lakini wanasema mzuieni mtu huyo asifundishe masomo haya, kwa sababu eti hii siyo sera yetu.
He teaches vegan diet. And that's not our policy. We propagate a low-lactose diet.
Tunaendeleza vyakula ambavyo vina madhara kwa ajili ya afya zetu.
Then concentrate on Mediterranean flavored style of eating with lots of fruit and vegetables and whole grains and olive oils and nuts.
Kazania vyakula vya Kimediterania, yaani matunda mengi, mboga mboga, nafaka nzima, mafuta ya mzeituni na karanga.
Where we read that just I think these people have been reading from another little old lady to get all that.
Tunayasoma haya kwenye vitabu vyetu pia. Nafikiri watu hawa wameyapata pia maarifa haya kutoka kwenye vitabu vyetu.
Don't smoke.
Na usivute sigara, jiepushe na hao wanaovuta sigara, usikae karibu nao.
Avoid those who do secondhand smoke. They contribute to inflammation.
Wanaweza kusababisha madhara makubwa mwilini mwako.
Know your oils.
Na jiepushe na mafuta na vyote vinavyoongeza mafuta mengi mwilini.
Avoid all inflammation causing trans fats and all those things. We've got this stuff in the lectures.
Unajua, tulishapitia yote haya katika masomo yaliyopita.
It's not a lecture. Lose weight if you need.
Jitahidi kupunguza uzito na kadhalika na kadhalika.
Research at home. You know all that. And then de-stress.
Pia jitahidi kuondoa msongo wa mawazo.
De-stress. Stress.
Jaribu kutumia kanuni ya kutuliza akili iitwayo yoga.
Try yoga meditation. That's the world. They got everything right except spirituality.
Huo ni ulimwengu. Wameandika kwa usahihi kabisa, isipokuwa hawajagusia kuhusu habari za kiroho.
That's something we should really start preaching to the world.
Hilo ndilo tunapaswa hasa kulihubiri ulimwenguni.
Wow.
Wow.
So health reform is more than just eating and drinking.
Kwa hiyo matengenezo ya afya sio tu kula na kunywa.
All the laws of health must be obeyed if we are to have healthy minds and bodies.
Kanuni zote za afya zinapaswa kuzingatiwa. Kama tunataka kuwa na akili zenye afya njema na miili mizuri, tunapaswa kuzingatia maonyo ya kujiepusha kula kupita kiasi.
Why we would caution not to overeat even of the best qualities of food. We would also caution those that are extremists
Hata kama chakula ni kizuri,
not to raise a false standard and then endeavor to bring everybody.
hatupaswi kula kupita kiasi. Usiinue kiwango cha uongo kisha kumfanya kila mmoja akiamini.
I love the spirit of prophecy.
Naipenda sana roho ya unabii.
They would never quote that would they, the extremists in our church?
Kamwe hao watu hawatainukuu roho ya unabii. Hao wasio na kiasi katika mambo yao hawatainukuu kabisa, wataiacha.
They would leave it out. And it's because of extremists that we have so much opposition.
Na ni kwa sababu ya uhafidhina ndiyo sababu kuna upinzani mkubwa.
But
Lakini uasi unaambukizwa, hilo tumejifunza pia.
rebellion is contagious. We learned that.
Hao wenye uelewa mdogo kuhusu kanuni za matengenezo huwa wagumu sana, sio tu katika kushikilia misimamo yao wenyewe, bali pia kuiweka kwa familia zao na majirani zao.
Those who have but a partial understanding of the principles of reform are often the most rigid, not only in carrying out their views themselves, but encouraging them on their families and their neighbors. It's got nothing to do with me what my neighbor puts on his plate.
Mimi sijali jirani yangu ameweka nini mezani kwake. Wajibu wangu ni kuhubiri Injili, kuonesha lililo la kweli na kuonesha lile la uongo, lakini siwezi kumfanyia uchaguzi mtu huyo, na tunapaswa kujifunza jambo hilo kanisani.
It's my duty to preach the gospel as to what is right and wrong, but the choice is not mine to make for that. We must learn that. The effect of the mistaken reformers is seen in their most ill health and their efforts to force their views upon others.
Madhara ya uelewa potofu kuhusu matengenezo yanayoonekana katika harakati zao za kulazimisha mitazamo yao kuwa ya watu wengine na kutoa madai mengi ya uongo kuhusu matengenezo huupelekea ujumbe wao kukataliwa na watu.
Many a false idea of dietary reform rejected altogether. You know what interesting observation that I make?
Unajua, utafiti wa kushangaza niliofanya kuhusu hawa wanaofanya matengenezo kuwa ya kujilazimisha tena kwa msimamo mkali, kwa kweli wanafanya kila kitu wanachotakiwa kufanya kuhusu afya, lakini bado wanaonekana ni wagonjwa, wamepauka, wamejikunyata.
Extreme health reformers do everything perfect. Look sick. They're pale, they're haggard, they've got a funny look on their face. Have you noticed that?
Ilikuwa ajabu ukiwatazama katika nyuso zao.
And they're not happy. They're miserable.
Umewahi kuona hilo? Na vile vile hawana furaha, wana huzuni sana.
They're totally miserable because they want the whole world to conform to their idea.
Muonekano wao ni wa kuhuzunisha sana, kwa sababu wanataka dunia nzima ikubaliane na mawazo yao.
And the neighbor can eat exactly like them.
Na majirani wanaweza kula vile vile kama wao wanavyokula bila utofauti wowote, isipokuwa sio kwa malengo kama ya kwao.
No different, but not to those reasons. And healthy.
Na wanakuwa na furaha sana, wanakuwa na afya njema na hawana mwonekano wa magonjwa.
Sick. And so there's a mental aspect involved here.
Na kwa hiyo kuna mtazamo wa kiakili hapa, na hilo tumekwisha kuliona.
Many times. Because believe me, with my lectures, I attract these people like, I won't say like what.
Kwa sababu mimi katika masomo haya huwa nawavutia sana watu hawa, hata sina jinsi ambayo naweza nikaeleza.
Those who have received instruction regarding the evils of eating of flesh, coffee, ration, unhealthful food preparation, and are determined to make a covenant with God by sacrifice will not continue to indulge their appetite for food that they know It's a spiritual attitude.
Wote ambao wamepokea maagizo kuhusiana na maovu ya matumizi ya vyakula vya nyama, chai, kahawa na maandalizi ya vyakula visivyofaa, na ambao wamedhamiria kufanya agano na Mungu kwa kafara, hawataendelea kujiingiza katika vyakula hivyo ambavyo wanajua havina faida. Ni mtazamo wa kiroho.
God demands that their appetite be cleansed, that self-denial be practiced in regard to those things which are not good.
Mungu anahitaji kwamba hamu ya chakula itakaswe na mazoezi ya kujikana nafsi kuhusiana na vitu hivyo visivyo vizuri yafanyike.
Is it biblical?
Je, ni ya kibiblia? Je, ni ya kiwakilishi?
Typological? Yes.
Ndiyo. Kwa hiyo hapa ni masuala yanayoweza kutugawanya.
So these are issues that will tear us apart. And in fact, that there are fanatics who bring these is no reason to
Na ni ukweli kuwa wapo wenye msimamo mkali wanaoyafanya mawazo haya yapuuzwe.
Hakuna sababu ya kuondoka katika kiwango cha kutotii.
From the base to the point of I don't want to be like that person.
Sitaki kuwa kama mtu huyo ndani ya kanisa.
Yes, you actually do want to be like that person without their attitude.
Ndiyo, unaweza kutaka kuwa kama mtu huyo ndani ya kanisa bila kuwa na mtazamo wao.
And perhaps just something bad on the plate now and then, please.
Na huenda ukawa na chakula cha aina hiyo ambayo haifai kwenye sahani, lakini mtindo wa maisha wa kutokula nyama ni mpango wa Mungu mwenyewe, na ndio unaowaongoza watu kurudi tena.
The vegan lifestyle is the one God is leading people back to, no matter how high the authorities may warn against this concept. I don't care if it comes from the highest authority in this church that this is not good for our diet.
Na haijalishi mamlaka za juu zitaonya kinyume na maagizo hayo, mimi sitajali maelekezo ambayo wao wanatoa, mimi nitaangalia ambacho Mungu anataka.
This is what God is leading us back. This was the original diet.
Hiki ndicho kilichokuwa chakula cha awali na ndicho kitakuwa chakula cha watu wa Mungu wa wakati wa mwisho kabla ya ujio wa Yesu.
This will be the future diet. And this will be the diet just before Jesus comes. And I have magnificent backing.
Na nina msimamo sana katika hili.
But let's separate.
Lakini hebu tuwe na uelewa huu pia.
We are not to make the use of flesh meat a test of It's not a test.
Hatupaswi kufanya ulaji wa nyama kuwa jaribio la ushirika. Sio jaribio la ushirika.
I cannot say to somebody, you are not eating, you eat meat.
Siwezi kumwambia mtu kwamba wewe ni mchafu kwa sababu unakula nyama. Hiyo sio kazi yangu.
It's not my business. That's God's business to tell him.
Hiyo ni kazi ya Mungu mwenyewe anayeweza kusema hivyo.
But we should consider the influence that professed believers who eat flesh meat have over others.
Lakini tunapaswa kuwa makini na ushawishi wa hao wanaokula nyama juu ya wengine.
Now imagine if somebody caught me eating a steak.
Sasa hebu fikiria mtu anikute mimi nikiwa nakula nyama.
I would be dead, right?
Nitakufa, si ndivyo? Ujumbe utakufa.
The message would be dead. That would be a stumbling block.
Hilo litakuwa ni jiwe la kujikwaa.
Unbelievable. So I have to be stricter with myself than I have to be with you or anyone else.
Hawataamini kama ni mimi. Kwa hiyo napaswa kujidhibiti mwenyewe kwanza, kisha iwe hivyo kwako pia na kwa mwingine.
I have to be stricter.
Lazima kujidhibiti.
So don't make me the standard.
Ila hilo halifanyi mimi kuwa kipimo chako.
I have to be very careful.
Napaswa kuwa makini sana.
I have to be very careful.
Napaswa kuwa mwangalifu.
Now let's look at this.
Sasa hebu tazama hili.
If milk is used, it will be thoroughly sterilized.
Kama maziwa yametumiwa, yatasafishwa.
It's interesting to look at the timing, because I didn't put the dates in now.
Inavutia kulitazama hili kwa wakati, hapo sikuweka muda.
With this precaution, there is less danger of contracting disease from its use.
Kwa tahadhari hii kwamba kuna hatari kidogo ya kupata magonjwa.
That was the earlier statement.
Hiyo ilikuwa kauli ya zamani ya kwamba siagi ina madhara kidogo ikitumiwa na mkate wakati wa baridi kuliko inapopikiwa.
Butter is less harmful when eaten on cold bread used in didn't know anything about oxidation, free radicals, any of that.
Hawakujua habari za uwepo wa oksijeni na mambo mengine hayo ya kikemia.
But as a rule, it is better to dispense together.
Lakini kama sheria inapaswa kugawiwa yote pamoja.
Cheese is still more object.
Jibini bado ina maelezo mengi ya kuonesha kuwa haifai kwa chakula.
It's wholly unfit for food. Cheese should never be introduced into the human stomach.
Haipaswi kabisa kuingia katika tumbo la mwanadamu.
You know these statements.
Mnazijua zote hizi.
What is the official position?
Ipi ni nafasi ya mamlaka zetu?
Over lactose, cheese.
Kutumia haya maziwa ni kauli tunazozisikia sana, lakini hayafai kwa chakula, hayafai hata kidogo.
We get chirped people and tongues out of our ears. It's totally unfit for food. Wholly unfit.
Na siendi kutoa somo la sayansi hapa, mnaweza kuliona kwenye DVD zilizopita.
And I'm not giving the scientific lecture. You can look at it on the DVD. It was decided, this is an interesting letter that he wrote, at a certain camp meeting, cheese should not be sold to those on the ground, but on coming to the ground, Dr.
Hapa kuna barua ya kuvutia. Iliamriwa kuwa kwenye mikutano ya makambi nyama zisiuzwe katika viwanja hivyo, lakini Dr. Kellogg alishangazwa kukuta kiasi kikubwa cha nyama kinauzwa mgahawani hapo.
Kellogg found to his surprise that a large quantity of cheese had been purchased for sale at the grocery.
Yeye na wenzake wakalipinga hili, lakini mhudumu wa mgahawa akasema kwamba nyama hizo zimenunuliwa na mtu fulani fulani na kwamba wasingeweza kupoteza hela yote hiyo waliowekeza.
He and some others objected to this, but those in charge of the grocery said that the cheese had been bought by consent of Brother so-and-so, and that they could not afford to lose the money invested. Upon this, Dr.
Na Dr.
Kellogg asked the price of the cheese, bought the whole lot from them, traced the matter from cause and effect, and knew that such foods generally thought to be wholesome were
Kellogg alinunua kiasi chote kisha akakitafutia chanzo, na alipogundua kwamba chakula hicho kilikuwa hatari sana kwa afya, alisikitika sana. Kuhusiana na nyama, sasa nina uhakika kwamba hatujawahi kuinunua wala kuwa nayo mezani kwetu kwa miaka sasa.
And regarding cheese, I'm now quite sure we have not purchased or placed on our table cheese for years. We never think of making diet, much less buying it.
Hatufikirii kutengeneza chakula cha nyama wala kukinunua.
Are we on pretty strong ground as far as cheese is concerned?
Je, tuko kwenye upande sahihi tukimuhusisha Yesu? Nafikiri hivyo.
I think so.
Baada ya muda siagi haitashauriwa kwa matumizi na baadaye maziwa yatazuiliwa pia.
Soon butter will never be recommended. After a time, milk will be entirely discarded.
Na hii iliandikwa mwaka 1901.
This was written in 1901. For disease in animals is increasing in proportion to the increase in wickedness among men.
Kwa sababu magonjwa ndani ya wanyama yanazidi kuongezeka sana sambamba na ongezeko la maovu kwa mwanadamu.
Did we just discuss the specific viruses and all the new diseases that are coming into the world?
Je, tumeshalijadili jambo hili kuhusu magonjwa ya virusi yanayozidi kuongezeka katika dunia yetu?
The time will come when there will be no safety in eating eggs, milk, cream, butter.
Wakati utakuja ambao kula mayai na kunywa maziwa haitakuwa salama tena. Siagi na mazao ya nyama yatakuwa yameondoka tayari.
Cheese was already gone. Meat was gone.
Kwa hiyo tafadhalini nisaidieni, hicho ni chakula gani?
So, can you help me? What diet is that? If you're not satisfied with that, let's look at another one.
Kama haujaridhishwa na hilo, hebu tuangalie lingine.
The light given me is that it will not be very long before we shall have to give up using any animal food.
Nuru niliyopewa ilionyesha kwamba wakati hauko mbali ambapo tutapaswa kuacha chakula chochote kinachotokana na wanyama. Mjadala umefungwa.
I was called in and said, you know, we have a problem.
Niliitwa ndani, wakasema hili ni tatizo kwa sababu kwa kweli yanaenda kinyume na sera zetu haya unayoyafundisha.
Really against policy and will you please refrain from it?
Tafadhali unaweza kubadilisha.
I said, well, I have a slight problem.
Nikasema vema, nina tatizo kidogo na tatizo langu ni hili.
And my problem is this. Harvard University,
Chuo Kikuu cha Harvard wanalifundisha hili.
the Center, Cambridge University teaches it.
Kituo cha lishe cha Dan wanafundisha, chuo kikuu cha Cambridge, wote wanafundisha haya.
I've shown it in all my own research with my own graduate students who have been Harvard postgraduates as a consequence of the research.
Na nimewaonesha kwa kutumia tafiti zangu kwa wanafunzi wangu mwenyewe kuonesha matokeo ya jambo hili, na Biblia pia inasema jambo hili, na roho ya unabii pia inasema jambo hili.
The Bible says it, and the Spirit of prophecy says it. I showed him this quote.
Na nilimuonesha nukuu hii, akakaa kimya.
He was silent, and he's fortunately one that still believes.
Bahati nzuri alikuwepo mmoja aliyekuwa bado anaiamini.
Preach it.
Akasema, ihubiri kaka, hubiri, kanisa letu bado liko nyuma sana.
Church is just not there.
Je, si ni nzuri hii?
Isn't that good? Even milk will have to be discarded.
Ijapokuwa tutakatazwa chakula hicho, magonjwa bado yanazidi kuongezeka kwa kasi sana.
Disease is accumulating rapidly. The curse of God is upon the earth because man is cursed, and the habits and practices of men have brought the earth into such a condition that some other food than animal must be substituted for the human family.
Laana ya Mungu kwa dunia inakuwa kwa sababu mwanadamu amelaniwa kwa mwenendo na mazoea yake, na dunia imefikia hali hii mbaya. Vyakula vingine tofauti na nyama lazima vipatikane kwa ajili ya familia ya mwanadamu.
We don't need flesh food at all. God can give us something else.
Hatuhitaji chakula cha nyama tena.
He has given us abundantly.
Mungu anaweza kutupatia kitu kingine.
Did any of you suffer in the meals down here today in this last few days?
Mungu anavyo vyakula tele. Je, kuna mtu amekosa chakula hapa kwa hizi siku chache? Mimi sijahangaika.
I haven't suffered. I haven't suffered.
Hakukuwa na chochote kingine zaidi ya hii mana, lakini niko sawa.
There was nothing but manna, but was okay. There's no safety in eating the flesh of dead animals, and in a short time, milk of cows will also be excluded from the diet of God's commandment keeping people.
Hakuna usalama katika kula nyama ya wanyama waliokufa, na ndani ya muda mfupi maziwa ya ng'ombe yataondolewa kutoka kwenye chakula cha watu wa Mungu wazishikao amri zake.
In a short time, it will not be safe to use anything that comes from the animal creation.
Ndani ya muda mfupi ujao hakitakuwa chakula salama tena, chakula kinachotokana na wanyama.
It puts the issue for me beyond doubt.
Kwangu mimi suala hili linaenda mbali zaidi.
My science proves it.
Sayansi yangu inathibitisha hilo.
Other scientists prove it. The Bible says it.
Wanasayansi wengine wanathibitisha hilo. Biblia inasema na roho ya unabii inasema, hakuna wa kunizuia kufanya hivi, nitafanya hivi.
The spirit of prophecy says it. The Pope can say I shouldn't do it. I'll do it. This way. I like this one. You cannot live too plainly when you are studying so constantly.
Naipenda hii. Huwezi kuishi kirahisi wakati unazidi kujifunza.
This is Ellen White.
Huyu ni Ellen White.
This is Ellen White writing.
Ni maandishi ya Ellen White.
Your father and I dropped milk, cream, butter, sugar, meat entirely since we came to California.
Mimi na baba yako tuliacha kutumia maziwa, tuliacha kutumia siagi, sukari na nyama jumla kabisa tangu tulipokuja California.
They didn't seem to be active vegetarians.
Hawakuonekana kuendelea kula nyama tena.
We are far clearer in mind and far better in body.
Tuna afya njema sana ya akili na mwili.
We live very plainly. We cannot write this.
Tunaishi maisha rahisi. Hatuwezi kuandika haya kama tusingekuwa tunaishi hivi.
At this stage of the earth's history, meat eating dishonoring to God.
Katika hatua hii ya historia ya dunia, ulaji wa nyama ni kutomtii Mungu.
That is a power.
Hii ni kauli yenye nguvu sana.
That power.
Hiyo ni kauli nzito sana.
And I wish my brothers and sisters will stop arguing the issue of B12s and this and that and the other and follow in simple obedience.
Na natamani ndugu na dada zangu kwamba tusiendelee tena na mijadala na mabishano kuhusiana na vitamini za B12 na kadhalika, bali tufuate utiifu kamili.
I've been a vegan for 23 years.
Nimetimiza miaka 23 bila kula mazao ya wanyama, na nimedumu bila hayo yote yanayosemwa kuhusu B12.
Had myself hospitalized for B12 and all of these. My kids are giants. I'm a dwarf to my kids.
Watoto wangu ni majitu makubwa, mimi ni kama mbilikimo kwao.
They were raised vegan. Not that they always eat that way. They're also naughty kids like anybody else.
Walilelewa katika mazingira ya chakula cha asili na wameendelea hivyo mpaka leo, na ni watundu pia kama watoto wengine walivyo.
But they were raised vegan and they're big. They weren't deprived.
Lakini walilelewa mazingira hayo bila chakula cha wanyama, na ni wakubwa na wana afya njema sana.
They weren't whipped. It is meat eating and liquor drinking that are making the world as it was in the days of Noah.
Ni ulaji wa nyama na ulevi ndivyo vinavyofanya ulimwengu uwe kama wakati wa Nuhu.
These things are strengthening the lower passions of human beings, animalizing the race.
Mambo haya yanazidisha shauku ya wanadamu kuwa kama wanyama.
It has to do with the mind.
Inao uhusiano mkubwa sana na akili.
It has to do with the mind. By giving way to base passions, man is corrupting body, soul, and spirit.
Hii ina uhusiano mkubwa sana na akili. Na kwa kuruhusu shauku hizi, mwanadamu anazidi kuharibikiwa kimwili, kiroho na nafsi.
This is shocking. Meat eating is dishonoring. Now, what about ministers that do these things?
Lakini hii inashtua. Ulaji wa nyama ni kumdharau Mungu. Na vipi kuhusu wachungaji wanaofanya hivi?
Let not any of our ministers set an evil example in the eating of flesh meat.
Asiwepo mtendakazi yeyote anayekaa kwenye mfano wa uovu wa kula nyama.
I've been at many, many meetings.
Nimekuwa katika mikutano mingi sana.
You can count the number that do not amongst our ministers sometimes at these mass meetings
Unaweza ukahesabu idadi ya watu ambao hawali nyama miongoni mwa watendakazi wetu ukawakosa.
on one hand.
Au hata ukiwapata, unaweza ukapata mmoja au wachache sana.
If you're lucky, maybe you only need one finger, chop off all these fingers and you'll still be all right.
Je, hii si ni mbaya zaidi?
Still be able to count. Isn't that sad?
Je, hii inashtua?
Isn't it surprising?
Hapana, haishangazi.
It's not surprising that the spiritual condition of our church is where it is.
Ni hali ya kiroho ya makanisa yetu.
Let them and their families live after the light of health reform.
Hebu wao na familia zao waishi kwa kuyafuata matengenezo ya afya.
This is an appeal to ministers. Come back.
Huu ni wito kwa watendakazi wote wa kanisa.
Come back. Let's not dishonor God.
Rudini, rudini.
It's got nothing to do with fanaticism. Forget about what people say.
Tusimdharau Mungu. Huu sio ushabiki wa kidini.
There are many reasons why they can say, don't do this and don't do that.
Achaneni na watu wanaosema.
Do it because God says so.
Wana sababu nyingi sana za kujitetea kuwa usifanye hili wala usifanye lile.
He knows best. He loves you. He knows why he did it.
Fanya kwa sababu Mungu amesema hivyo. Yeye anajua zaidi, anakupenda, anajua kwa nini anafanya hivyo.
We cannot now do as we have ventured to do in the past in regard to meat eating.
Hatuwezi sasa kufanya kama tulivyofanya wakati uliopita kuhusu ulaji wa nyama.
It has always been a curse to the human family, but now it is made particularly so in the curse which God has pronounced upon the herds of the field because of man's transgression and sin.
Nyama siku zote imekuwa laana kwa familia ya mwanadamu, lakini sasa imekuwa laana mahususi ambayo Mungu ameitangaza kwa mifugo ya shambani kwa sababu ya uasi na dhambi za mwanadamu.
It's not getting any better.
Sio kwamba hali inakuwa nzuri, la hasha, inazidi kuwa mbaya.
Watch the news. It's getting worse. The world knows better than we do.
Dunia inaelewa zaidi ya tunavyofanya.
What about this?
Vipi kuhusu hili?
Tea and coffee drinking is a sin.
Unywaji wa chai na kahawa ni dhambi. Ni kujifurahisha kunakoleta hatari sana, ambako kama maovu mengine hujeruhi roho.
It's an injurious indulgence which, like other evils, injures the soul. Has to do with the mind.
Hii inahusisha fikra.
Our European churches serve real coffee, filtered coffee, after every service.
Makanisa yetu ya Ulaya yana huduma ya kahawa halisi kila baada ya ibada.
You walk out and you go and drink the coffee in the foyer.
Unapotoka tu pale mlangoni, unapitia kikombe cha kahawa. Ni vigumu kumpata kiongozi wa kanisa Ulaya asiyetumia kahawa.
There's hardly a leader in the church in Europe who doesn't indulge in coffee.
Wote wanatumia kahawa.
They all do it. How can we have a level of spirituality if this is the condition in our church?
Tunawezaje kukua katika kiwango cha kiroho kama hii ndiyo hali halisi ya makanisa yetu? Siwahukumu.
I'm not condemning them.
Nauliza tu ya kwamba tujiulize kama tunazifuata nyayo za Waisraeli, tunafanya vile vile kama wao walivyofanya.
I'm asking them, consider whether we are following in the footsteps of Israel. We're doing exactly the same. These darling, what is that word there?
Hizi sanamu zao vipenzi sana huamsha hisia za msisimko katika mfumo wa neva.
Idols create an excitement, a morbid action of the nervous system. And after the immediate influence of the stimulants is gone, it lets down below par just to that degree that its stimulating properties elevated above par.
Na baada ya ushawishi huu kuondoka, hushusha kiwango cha kujitawala katika kiasi kikubwa sana.
You know, for a woman with 3 years education, that's pretty profound, grammatically, besides its content.
Unajua, kwa mwanamke wa elimu ya miaka 3, hii ni elimu kubwa sana kwa muundo na hata kwa maudhui.
Ministers and people must act in concert.
Watendakazi wa kanisa na watu wote lazima wajipange.
God's people are not prepared for the loud cry of the third angel.
Watu wa Mungu hawajajiandaa kwa ajili ya Bwana kwa kilio cha malaika watatu.
Wow, it's getting very close to home.
Wao tunazidi kukaribia wakati.
They have a work to do for themselves which they should not leave for God to do for them.
Wanapaswa kufanya kwa ajili yao yale ambayo hawapaswi kumwachia Bwana awafanyie.
He has left this work for them to do.
Kazi hii ameiacha kwa ajili yao.
It is an individual work.
Ni kazi ya mtu mmoja mmoja.
One cannot do it for another.
Mtu hawezi kuifanya kwa ajili ya mwingine.
And then having these promises, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in fear of God.
Kisha kuna ahadi hizi zote, hebu tujisafishe kutoka kwenye machafu ya miili na roho, tujikamilishe kwa utakatifu katika hofu ya Mungu.
Religion is not about diet.
Dini haihusiki tu na kula, ni pana zaidi ya hapo.
It's far broader than that. But diet is somehow pivotal in order to be fitted for translation.
Lakini chakula ni kama egemeo ili tuweze kufaa kwa mabadiliko.
The people of God must know themselves.
Watu wa Mungu wanapaswa kujitambua, wanapaswa kuelewa kuhusiana na hali ya miili yao ili waweze kusifu kama Zaburi asemavyo, nitamshukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
They must understand in regard to their own physical frame, that they may be able with the psalmist to exclaim, I will praise thee, for I am fearfully and wonderfully made. This is a mind issue.
Hili ni suala la kifikra, ni suala nyeti sana.
This is serious. The Lord in wisdom designed to bring his people into a position where they would be separate from the world in spirit and practice.
Bwana kwa hekima yake alikusudia kuwaleta watu wake katika nafasi ambayo wataweza kujitenga kutoka duniani katika roho na katika mazoea.
It is impossible for those who indulge the appetite to attain to Christian perfection.
Haiwezekani kwa hao wanaojifurahisha na mambo ya dunia kufikia ukamilifu wa Mkristo.
Wow.
Wow.
Can you see why our church is in the state that it's in?
Unaweza kuona kwa nini makanisa yetu yako katika hali hii yaliyomo.
The mixed multitude.
Umati uliochangamana.
True temperance teaches us to dispense entirely with everything hurtful and to use judiciously that which is helpful.
Hali ya kweli ya kuwa na kiasi hutufundisha kujiepusha na kila kitu kibaya na kutumia kwa busara vyote viletavyo afya.
Now, that's one typology.
Sasa hicho ni kiwakilishi.
So in the typology, God takes the people out of Egypt.
Na ndani ya kiwakilishi hiki Mungu aliwatoa watu Misri, akawaweka mahali pa mlo wa kiasili, lakini wakanungunika, wakalaumu na kulia na kadhalika.
He puts them on a vegetarian diet. They grumble and mutter and moan and all of those things. But typologically,
Lakini kwa kiwakilishi hiki huonesha kuwa anawapeleka Kanaani na kuwaweka katika mazingira ya Adamu kabla ya anguko, si ndivyo?
he's taking them to Canaan and changing them to what they were before Adam and Eve fell. Is that correct? After the typology is over, they went back to meat eating.
Baada ya kiwakilishi hiki kuisha, walirudi tena kwenye ulaji wa nyama, na lilikuwa pambano kubwa sana wakati wa kiwakilishi hiki.
I mean, if it was such a battle during the typology, forget it. Eat and die. That's what the Lord said, basically.
Akawaambia, kuleni mufe. Hivyo ndivyo Bwana alivyosema.
Let's take another typology, Daniel.
Kiwakilishi cha pili ni Danieli.
Now, among these were the children of Judah, Daniel, Hananiah, Mishael, and Azariah.
Basi katika hao walikuwepo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria.
Judge of God, Yah has favored, who is what God is, and God has helped.
Danieli, Mungu ni hakimu wangu. Hanania, Yehova amenihifadhi. Mishaeli, nani aliye kama Mungu? Azaria, Yehova amesaidia.
There's the plan of salvation, written in 5 names.
Kuna mpango wa wokovu hapa ambao uliandikwa ndani ya majina haya.
That's God's people, judged of God.
Hao watu wa Mungu wanaohukumiwa na Mungu.
He has favored us greatly.
Bwana ametufadhili sana.
He wanted to be us to be like He is, and He's the one who helps us to get there.
Anataka tuwe kama yeye na ndiye anayetusaidia kufika hapo.
Isn't that incredible how God writes the plan of salvation in a typological story where he uses real characters?
Je, haivutii hii? Mungu anaandika mpango wa wokovu katika kisa cha uwakilishi ambapo anatumia wahusika halisi.
Laodicea judging the people, the people are judged.
Laodikia kuwahukumu watu, watu wanahukumiwa.
There we go. That's us.
Tunaendelea.
Type of the end time people.
Sisi ndiyo uhalisia wa wakati wa mwisho.
The character of Daniel is presented to the world as a striking example of what God's grace can make of men fallen by nature and corrupted by sin.
Tabia ya Danieli imewasilishwa kwetu duniani kama mfano wa kuvutia jinsi neema ya Mungu inavyoweza kuwasaidia watu walioanguka na asili zao kuharibiwa na dhambi.
The record of his noble self-denying life is an encouragement to our common humanity.
Kumbukumbu ya uzuri wake wa maisha ya kujikana ni hamasa kwetu sisi kututia moyo.
From it we may gather strength to nobly resist temptation and firmly and in the grace of meekness stand for the right under the severest trial.
Kutoka hapo tunaweza kukusanya nguvu za kupinga majaribu na kuwa imara, na kwa neema yake tunaweza kusimama katika kweli wakati wa majaribu makali.
And those who make the most of their opportunities, who place themselves in right relation with God, will be rewarded, as was Daniel.
Na hao wanaotumia fursa zao vizuri wanajiweka katika uhusiano sahihi na Mungu.
And he purposed in his heart he would not defile himself with the king's meat.
Hao watazawadiwa kama Danieli. Aliazimu moyoni mwake kutojitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa vinywaji vyake vya mfalme.
Where, in his mind or in his heart? It was a soul decision, not with the wine.
Ni uamuzi mzito sana huu. Kwa hiyo waliomba ruhusa kwa mkuu wa matowashi ili asije kujichafua, na Mungu alimpatia Danieli fadhila na huruma mbele ya mkuu wa matowashi.
Therefore he requested the prince of the eunuchs that he might not defile himself. And God brought Daniel into favor and tender love with the prince of the eunuchs. And the prince of the eunuchs said unto Daniel, I fear my lord, the king.
Mkuu huyu wa matowashi akamwambia Danieli, mimi namwogopa bwana wangu mfalme.
Daniel said, let them give us pulse to eat, that's vegetables,
Danieli akasema, tujaribu kwa mtama, tupate kula na maji tunywe kwa siku 10.
and water to drink.
Kisha ututendee sisi watumishi wako kadri utakavyotuona.
Then let our countenances be looked upon before thee, and the countenance of the children that eat the portion of the king's meat, as thou seest, deal with thy servants.
Na mwonekano wa wale vijana watakaokula chakula cha mfalme utalinganisha nyuso zao na zetu sisi watumishi wako.
And so he consented, and he appeared fairer and fatter in flesh than all the children which did eat the portion of the king's meat.
Kwa hiyo aliwasikiliza katika jambo hilo, akawajaribu kwa siku 10. Hata mwisho wa zile siku 10 nyuso zao zilikuwa nzuri zaidi na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko wale vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
I've seen it many times, even at my own table, where people would come and visit and they're miserable and sick, and 10 days later they look totally different, and they even see it themselves.
Nimeliona hili mara nyingi sana hata katika meza yangu mwenyewe, ambapo watu wanakuja kunitembelea wakiwa wagonjwa, taabani na wadhaifu, na baada ya siku 10 wanakuwa tofauti kabisa kuliko walivyokuwa.
I've seen it many, many times. Hence, simple pulse and water, which they had first requested, was thereafter the food of Daniel and his companions.
Nimeona mengi ya namna hii. Kwa hiyo mtama na maji walioomba ndiyo viliendelea kuwa vyakula vyao.
That's an important statement, because there are some people in our church who say this was just for a fast period.
Hii ni kauli muhimu zaidi, kwa sababu kuna watu kanisani husema kwamba hiyo ilikuwa siku zile 10 tu.
No, this was his food and that was their food.
Hapana, hicho ndicho kilichokuwa chakula chao wote.
It's a typology of God's people.
Hiki ni kiwakilishi cha watu wa Mungu.
We'll be dealing with this a little bit later in another lecture as well.
Tutajadili hili katika somo lijalo pia.
So here we have a typology of the end, and Daniel is a type of the people of God who will live in the Laodicean condition, the people of judgment.
Kwa hiyo hapa tuna kiwakilishi cha siku za mwisho, na Danieli ni mfano wa watu wa Mungu watakaoishi katika hali ya Laodikia katika kipindi cha hukumu. Mlo wake ulikuwa mlo wa asili, na mlo wa wakati ujao utakuwaje?
His diet was vegetarian. What must their diet be? Vegetarian. It's logical.
Utakuwa wa asili pia.
The typology fits.
Inaleta mantiki sana. Hapa kiwakilishi kinakaa sawa kabisa.
Daniel and his companions, from the first of their experience in the king's court, were gaining a clearer comprehension, sounder, more accurate judgment than all the wise men in the kingdom of Babylon.
Danieli na wenzake tangu ule uzoefu wao wa kwanza katika nyumba ya mfalme walizidi kupata ufahamu mkubwa sana wenye usahihi katika maamuzi kuliko wenye hekima wote wa ufalme wa Babeli.
It has to do with discernment.
Kwa hiyo inahusisha ufahamu wa mapenzi ya Mungu.
That's why total transformation has to do with discernment.
Hii ndiyo sababu badiliko la jumla linahusisha kuyafahamu mapenzi ya Mungu.
His clearness of mind, firmness of purpose, strength of intellect, inquiring knowledge were due to a great degree to the plainness of his diet.
Ubora wa fikra zake na uimara wa kusudi lake, uimara wa akili yake katika kujifunza ujuzi vilitegemea sana chakula alichokula, sambamba na maisha yake ya maombi.
In connection with his life of prayer, he partook daily of the manna.
Alikula mana kila siku.
And the very God of peace sanctify you wholly, and I pray God your whole spirit and soul and body be preserved blameless unto the coming of the Lord.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Sanctification sought forth in Scripture embraces the entire being, spirit, soul, and body.
Utakaso unaoelezwa ndani ya maandiko huhusisha kuwa mtu kamili kiroho, nafsi na mwili.
We need the whole thing, everything.
Tunahitaji vyote kwa pamoja.
Prophet Daniel was an example of true sanctification.
Nabii Danieli alikuwa mfano wa utakaso wa kweli.
His long life was filled with noble service for his master.
Maisha yake yalijawa na huduma njema kwa ajili ya mwalimu wake mkuu.
He was a man greatly beloved of heaven, yet instead of claiming to be pure and holy, this honored prophet identified himself with sinful Israel.
Alikuwa mtu aliyependwa sana na mbingu, lakini badala ya kujidai kuwa msafi na mtakatifu, nabii huyu aliyeheshimika alijitambua kuwa mmoja wa Waisraeli wa dhambi.
We'll deal with that later as well.
Hilo tutalijadili baadaye.
Job said, I abhor myself and repent in dust and ashes.
Ayubu alisema, kwa sababu hiyo najichukia nafsi yangu na kutubu katika mavumbi na majivu.
Holy, holy, holy. Paul said, oh, what a wretched man I am.
Paulo anasema, ole wangu maskini mimi.
And so we can go through all of these people.
Kwa hiyo unaweza kupita kwa wote hao na hakuna hata aliyejiita kwamba ni mtakatifu.
None of them said they were holy. They were great. None of them like that man who appeared in my house with a suitcase and said, look, I'm holy, I don't eat cheese anymore.
Hakuna hata mmoja. Hayupo hata mmoja aliyekuwa kama yule mtu aliyekuja kwangu na kuniambia yeye ni mtakatifu kwa sababu hali nyama tena.
I can't believe that things like that happened to him. It must be for an example.
Siwezi kuamini mambo haya yalitokea kwake. Lazima ulikuwa mfano.
It must be an example. There are many who feel that they cannot get along without flesh food.
Lazima uwe ni mfano. Wapo wengi wanafikiri kuwa hawawezi kuacha nyama kabisa.
But if these would place themselves on the Lord's side, resolutely resolving to walk in his way of his guidance, they would receive strength and wisdom as did Daniel and his fellows.
Lakini kama wangejiweka mikononi mwa Bwana na kukusudia kutembea katika njia ya maelekezo yake, wangepokea nguvu na hekima kama Danieli na wenzake.
Now, replace flesh and put
Sasa unaacha nyama ila unaendelea kula mazao
cheese.
Dairy products. Put whatever you like.
Maziwa na vinginevyo vyote hivi lazima uviache.
All of these things have to be given up. We're going to Canaan. You're not going to eat it there.
Tunaenda Kanaani, huko hakutakuwa na vitu kama hivyo.
You're not going to eat it there. Why do you want to eat it here?
Hakuna kula wanyama huko. Kwa nini unawataka hapa?
How many have refused to live in harmony with the counsel of God?
Wangapi wanaokataa kuishi sawasawa na mashauri ya Mungu?
Well, we've seen how many. John the Baptist, I like this story.
Vema, tumeona wengi sana.
Here's an antitypical or a typical Elijah.
Yohana Mbatizaji, na kipenda kisa chake. Yeye ni Eliya wa pili. Na napenda kauli hii.
And I love this statement. The Son of Man came eating and drinking.
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa.
John came not eating and drinking.
Yohana alikuja hali wala kunywa. Mathayo 11 aya ya 18.
There we go. Matthew 11 and 18. He lived like Samson ought to have lived.
Aliishi kama Samsoni, si ndivyo?
Right? Now, what does that statement mean? The Son of Man came eating and drinking.
Sasa kauli hiyo inamaanisha nini? Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa.
Was Jesus a glutton?
Je, Yesu alikuwa mlafi?
Did he eat meat?
Lakini je, Yesu alikula nyama?
Yes, he did.
Ndiyo, alikula.
Yes, he did. Did he eat fish?
Je, alikula samaki? Ndiyo, alikula.
Yes, he did.
Na kama Yesu alikula, basi ni bora kwangu pia kula, si ndio?
If Jesus ate meat, then it's good enough for me, right? Son of Man, I've heard that hundreds of times from ministers in this church of ours.
Nimekuwa nikisikia watu wengi sana wakiongea maneno haya hata kanisani kwetu, wakisema Yesu alifanya hivyo na mimi nafanya.
That's their main example.
Hiyo ndiyo mifano yao sana, ya kwamba mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa.
Son of Man came eating and drinking. Jesus came and he identified himself with the fallen race as it was at the time that he came.
Yesu alikuja na kujibainisha pamoja na mwanadamu aliyeanguka kama ilivyokuwa alipokuja, na alikula kama walivyokula.
And he ate like they ate.
Na unajua hawa walikuwa ni Wayahudi.
They were Jews. They didn't eat anything unclean.
Hawakula chochote ambacho kilikuwa najisi, na vyakula wakati ule havikuwa vimechafuliwa kama sasa.
The stuff wasn't as polluted as it is now. But in his typology, what did he expect?
Lakini katika kiwakilishi alitarajia nini?
Vegetarian diet.
Mlo usio na nyama.
All his typologies. Daniel, children of Israel.
Na viwakilishi vyote hivi kama Daniel alivyofanya na wana wa Israeli walivyofanya.
Now, John the Baptist is even more fascinating. The Son of Man came eating and drinking.
Sasa Yohana Mbatizaji anavutia zaidi.
He identified.
Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, nao wakasema ni mlafi,
And they say, behold, he's a glutton
wakasema ni mlevi,
and a winebibber, a friend of publicans and sinners.
rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi.
But wisdom is justified of her children.
Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake.
So Jesus also said his disciples are not like the others.
Kwa hiyo Yesu pia alisema wanafunzi wake hawako kama wengine, watafunga muda ukiwadia.
They will fast when the time comes.
Lakini kwa wakati huo bwana harusi yuko pamoja nao.
But for the moment, the bridegroom is with them. John separated himself from his friends, from the luxuries of life.
Yohana alijitenga kutoka kwa marafiki zake na anasa za maisha haya.
He had simplicity of dress.
Alikuwa na mwonekano rahisi wa mavazi.
Is dress reform an important issue? Yes or no?
Matengenezo ya mavazi pia ni suala muhimu, si ndio?
I think so.
Nafikiri ndio.
His diet, what is this?
Mlo wake ulikuwaje?
This is spirit of prophecy.
Huu ni unabii pia.
Purely vegetable.
Mboga mboga,
Locusts and wild honey.
nzige na asali.
Isn't that a contradiction in terms?
Je, hii haileti mkanganyiko?
Yes or no?
Vema. Kama mlo wake ulikuwa wa mboga, vipi kuhusu nzige?
Well, if his diet was purely vegetable, then what is the locust? Is it the grasshopper or is it locusta?
Je, ni kundi la panzi au ni kundi gani?
If you have New King James Bible, look it up, and it will say in the margin, carob,
Ukiangalia kwenye Biblia toleo jipya la King James inasema pembezoni chini kwamba Yohana alitumia chakula kutoka kundi la nzige.
St. John's bread, the locust family tree.
Nyuki pia walikuwa kundi hilo. Kwa hiyo alikuwa na mlo kamili wa asili.
The bean was the locust bean. He was a vegetarian.
Na hili lilikuwa kemeo kali kwa tamaa iliyoendekezwa na ulafi uliokuwa umeenea kila mahali.
His diet, purely vegetable. Locust and wild honey was a rebuke to the indulgence of appetite and the gluttony that everywhere prevailed.
Mada kuu ya matengenezo ni kuwa na kiasi, na mambo yote hayo yanapaswa kuunganishwa na ujumbe.
The great subject of reform is to be agitated. Temperance in all things is to be connected with a message.
Hapa kulikuwa na kiwakilishi cha Eliya ambaye uhalisia wake ni mimi na ninyi.
Here was a type of the antitypical Elijah, which is you and me.
Yeye hakula mazao ya wanyama.
He was a vegetarian.
Kisa cha mwana mpotevu aliishia katika kuwalisha nguruwe na kula masazo yao.
The story of the lost son. He ended up with the pigs eating the pods.
Yapi alikuwa masazo ya nguruwe?
What were the pods?
Nyama nyama. Ndicho kilikuwa chakula cha maskini huyu.
Carob. Carob. So was the poor man's food. They will tell you our diet is impoverished and we are poverty struck.
Watakwambia kwamba mlo wako ni dhaifu, ni mlo wa kimaskini na kwamba tumepigwa na umaskini.
No, we are rich.
Hapana, sisi ni matajiri.
We are rich.
Sisi ni matajiri.
So John the Baptist was a vegetarian.
Kwa hiyo Yohana Mbatizaji alikuwa mwanamatengenezo wa afya.
Self-denial, humility, temperance required of the righteous whom God specially leads and blesses is to be presented to the people in contrast to extravagant, health-destroying habits.
Kujikana nafsi, uvumilivu na kiasi vinahitajika kwa mwenye haki ambaye Mungu anamuongoza na kumbariki kuupeleka ujumbe huu kwa watu kinyume na mazoea yanayoharibu afya zao.
Whoever violates moral obligations in the matter of eating and drinking prepares the way to violate the claims of God in regard to eternal interests.
Yeyote anayevuruga maelekezo ya Mungu kuhusiana na mada za vyakula na vinywaji anaandaa njia kuvuruga matakwa ya Mungu kuhusiana na mambo ya umilele.
It's time we put health reform in a spiritual perspective.
Huu ni wakati wa kuyafanya matengenezo ya afya katika mlengo wa kiroho.
Not to be a policeman, but there.
Sio kuwa askari polisi, Lakini kuna kauli nyingine hapa.
There's another one of her statements. His diet, purely vegetable, locust and wild honey, was a rebuke.
Mlo wake ulikuwa wa mboga mboga na nzige na askari pori, na ulikuwa kama onyo kwao.
So it's a repeated statement. And he was a Nazarite.
Kwa hiyo ni kauli inayojirudia.
He took a Nazarite vow.
Na kulikuwa na jambo lingine.
What does that mean?
Alichukua hatua nyingine. Wao, hiyo ina maana gani?
Separated, devoted, to separate, to dedicate for religious or ceremonial use.
Kutengwa. Wito wa kujitenga na kujitoa kwa ajili ya matumizi ya kidini.
The Jews celebrated the great day of atonement.
Wayahudi walisherehekea sikukuu ya upatanisho.
It was a fast day, and on the fast days, what didn't they eat?
Ilikuwa ni siku ya kujinyima. Na katika siku hiyo kitu gani hawakula?
They didn't eat meat.
Hawakula nyama.
We live in the antitypical day of atonement.
Tunaishi katika siku halisi za upatanisho.
We are a perpetual fast until the Lord comes.
Tuna mfungo endelevu mpaka Bwana anapokuja.
So in every typology where it concerns the message of God's end-time people or the typology of their walk with God, the vegan diet is in the Bible.
Kwa hiyo katika kila kiwakilishi ambapo kuna uhusiano wa ujumbe kwa watu wa Mungu au kiwakilishi kuonesha wanavyopaswa kutembea na Mungu, ulaji wa mboga kama awali ni wazo la kibiblia, si ndivyo?
Is it biblical? Yes or no? Yes, I believe so.
Ndiyo, naamini ni ndiyo.
One taking the vow continued to live a normal life in society, except that he abstained from all grape products.
Mmoja aliapa kuendelea kuishi maisha ya kawaida katika jamii isipokuwa tu ajizuie katika bidhaa zote za wanyama. Akaacha hata kukata nywele zake, akajiepusha na kugusa mizoga, akafanya kama Samsoni alivyofanya.
He left his hair uncut. He refrained from approaching any dead body. Everything that Samson did, John the Baptist didn't do.
Yohana Mbatizaji pia alikuwa hivyo.
He was perfect.
Alikuwa mkamilifu.
Is Jesus now under such a vow?
Je, Yesu yuko chini ya kiapo hicho?
Yes or no?
Ndiyo au hapana?
Yes.
Ndiyo.
I will not eat of the fruit of the vine until I'm reunited with you.
Sitakula tena mazao ya mzabibu huu mpaka nitakapoungana nanyi tena.
Did he say that?
Je, alisema hivyo?
All right, so the Son of Man came eating and drinking to reach the people where they were in their state at that time, but he had his representatives of what he wanted them to be, and he is now under that vow.
Vema. Kwa hiyo mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa ili kuwafikia watu katika hali walizokuwa nazo wakati huo, lakini alikuwa na wawakilishi wake ambao alitaka watu wawe kama wao, na sasa yuko kwenye kiapo hicho.
If Jesus had to come today, would he eat meat, yes or no?
Kama Yesu angekuja leo, angekula nyama? Ndiyo au hapana?
He would not do it.
Hapana, asingekula.
He would not do it.
Asingefanya hivyo.
He can't expect it of his types if he is willing to break it himself.
Asingetarajia uhalisia kutoka kwa viwakilishi kama anaweza kuuvunja mwenyewe.
Some, such as Samuel, John the Baptist, were Nazarites for life, etc.
Baadhi kama Samueli, Yohana Mbatizaji walikuwa wanadhiri kwa maisha yote.
Some took it for a period of time.
Baadhi ilikuwa kwa muda mfupi.
So these are interesting things.
Kwa hiyo haya ni mambo ya kustaajabisha sana.
There were many who testified that they were free in the Lord, not free from temptation, for they had these to contend with every day, but they believed that their sins were forgiven.
Walikuwepo wengi walioshuhudia kwamba walikuwa huru katika Bwana, sio huru katika majaribu, kwa sababu walipambana kwa ajili ya hayo kila siku, lakini waliamini kuwa dhambi zao zimesamehewa.
And we can do exactly the same person. When persons claim that they are sanctified, they give sufficient evidence that they are far from being holy.
Nasi tunaweza kufanya hivyo hivyo. Watu wanapojitangaza kwamba wametakaswa, wanatoa ushahidi wa wazi kwamba wako mbali sana na utakatifu.
So beware of people who brandish it and brandish it as their righteousness.
Kwa hiyo jihadhari sana na watu hawa ambao wanayachukulia hayo kama haki yao.
There's no such thing.
Hakuna kitu kama hicho.
Do your thing quietly, be a good example, and help people to find a healthy lifestyle for their spirituality and their health.
Fanya mambo yako kimya kimya na uwe mfano ulio bora, na uwasaidie watu kuwa na mtindo wa maisha wenye afya njema kwa ajili ya roho na afya zao.
Our Savior ever condemned self-righteousness.
Mwokozi wetu alihukumu sana tabia ya kujihesabia haki.
He taught his disciples that the highest type of religion is that which manifests itself in a quiet, unobtrusive manner.
Aliwafundisha wanafunzi wake kwamba kiwango cha juu cha dini ni kile kinachojidhihirisha kwa utulivu na hali ya upole.
So let's get balance here.
Kwa hiyo tuwe na mzani hapa.
Let's not just condemn and hammer those that don't do it.
Tusije tukashuka chini na kuanza kuwapiga nyundo hao wasiofanya hivyo.
Let's get some balance.
Hebu tuwe na msawazo.
And let's be normal.
Tuishi kawaida.
Let's be nice.
Tuwe watu wema.
He cautioned them to perform their deeds of charity quietly, not for display, not to be praised or honored of men, but for the glory of God, expecting their reward hereafter.
Aliwaonya kufanya mambo yao ya upendo kwa ukimya, sio kwa maonesho, sio kwa ajili ya kusifiwa au kuheshimiwa na watu, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu, wakitegemea ujira wao hapo baadaye.
And if we find people that are rebellious in the church, remember that we were rebellious too.
Na kama tukikutana na watu waasi kanisani, tukumbuke kuwa nasi ni waasi pia.
I always say, if I see someone with 50 earrings in his nose,
Mara nyingi huwa nasema kuwa nikimwona mtu ana hereni 50 puani, najua ana kilio cha kuomba msaada.
I know he has a cry for help. This person has help.
Anahitaji msaada.
If I see a glutton, I know he also needs help.
Nikiona mtu ni mlafi, najua huyo anahitaji msaada.
And you know what?
Na mnajua kwa nini? Jawabu la upole hugeuza hasira.
Gentle answer turns away wrath. Just put an arm around the person, give him a hug, and you can watch these people change.
Mkumbatie mtu huyo, na unaweza kuona hawa watu wanabadilika kwa upendo huo kidogo unaowaonesha.
They're like butter. They just want a little bit of love.
Wapatie upendo huo.
Give it to them. Bible sanctification does not consist in strong emotion.
Utakaso wa kibiblia hauhusishi msisimko.
Here is where many are led in error.
Hapa ndipo wengi huingia katika makosa, huifanya hii kuwa kama kigezo.
They make feeling their criterion. When they feel elated or happy, they claim they are sanctified.
Wanapojisikia furaha na kusisimka, wanadai wametakaswa.
Happy feelings or absence of joy is no evidence that a person is or is not sanctified.
Hisia za furaha au kukosekana kwa furaha sio ushahidi kuwa mtu ametakaswa au la.
There's no such thing as instantaneous sanctification.
Hakuna utakaso wa ghafla, huo utakaso haupo.
The job.
Utakaso wa kweli ni kazi ya kila siku.
True sanctification is a daily work.
Ni chakula cha kila siku, ni mana ya kila siku.
Manna. Manna.
Na unaendelea kadri maisha yanavyoendelea.
Continuing as long as life shall last. Those who are battling with daily temptation, overcoming their own sinful tendencies and seeking for holiness of heart and life, make no boastful claims of holiness.
Wote wanaopambana na majaribu yao ya kila siku kwa sababu ya hali zao za dhambi na kuomba kwa ajili ya utakatifu wa moyo na maisha, hawajisifu wala kujidai kuwa ni watakatifu.
They are hungering and thirsting for righteousness.
Wana njaa na kiu ya haki, dhambi kwao inaonekana kama tishio.
Sin appears to them exceedingly sinful. By fire, by sword will the Lord plead with all flesh, and the slain of the Lord shall be many.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
The time of judgment will come.
Wakati wa hukumu unakuja.
They that sanctify and purify themselves in the garden, behind one tree in the midst, eating swine's flesh and the abomination and the mouse shall be consumed together.
Watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani, nyuma yake aliye katikati wa kila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja naye, asema Bwana.
It's coming. There's enough retribution coming.
Kuna malipo yanayokuja.
Our priests have violated my law, have profaned my holy things, make no difference between holy and profane, show no difference between clean and unclean, even among our own people.
Makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu, hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vilivyo safi.
I was in the East Bloc country.
Nilikuwa katika moja ya nchi za mashariki.
Oh, what a nightmare.
Ni kama ndoto.
And the high priest,
Kuhani mkuu
that was a union president,
huyo alikuwa ni rais wa Union,
or the pastor of the union at least.
au labda nitumie jina mchungaji wa Union.
Man, he took me out to dinner and he had a seafood platter with every creepy crawly thing that you can imagine.
Alinipeleka kwenye chakula cha usiku na kulikuwa na sahani zimejaa viumbe wa baharini.
Snails, prawns, crayfish, everything was on that plate.
Mnaweza kutaja baadhi: konokono, kamba na wengine wengi walikuwa kwenye sahani.
My plate had 4 pieces of broccoli on it and a sprig of carrot.
Sahani yangu ilikuwa na vipande 4 vya mboga za majani ya brokoli na vipande vya karoti.
And his entire plate disappeared before my eyes down the hatch.
Na sahani lake lilijaa kila kitu pale mbele yangu. Na nikawaza kuwa naenda kutoa masomo kuhusu vyakula vilivyo safi na visivyo safi.
And then I thought, I'm going to give a lecture on clean and unclean. And he fell asleep in the front seat.
Na kisha akasinzia kwenye kiti.
So I took the mic and I said, and now I'm going to...
Nikachukua maiki na kusema kwa sauti, naenda kuanza somo. Akashtuka.
And it lasted 3 seconds and he was asleep again.
Akawa macho muda mfupi akasinzia tena.
So I decided
Kwa hiyo nikamuona kuwa anaweza kufa kwa ujinga.
he must die ignorant. 1 Corinthians 10:31.
Wakorinto wa kwanza 10 aya 31, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Therefore, whether you eat or drink or whatever you do, do all to the glory of God. And our church
Na kanisa letu linao watu hao, si ndivyo?
consists of individuals, doesn't it? Do we condemn the whole church just because it doesn't do what is right?
Je, tunahukumu kanisa zima kwa sababu ya hao wanaofanya hivyo?
God has his jewels everywhere.
Mungu anavyo vito vyake vya thamani kila mahali.
And even the jewels are pathetic, aren't they?
Na hata Wayahudi ni wa kuonewa tu huruma, si ndivyo?
Yeah, we're all pathetic. So let's reconsider these things and let's make this lifestyle as attractive, not only in its physical form, but in its spiritual form, as we possibly can, that we are not stumbling blocks to anyone in the church.
Ndiyo, wanatia huruma. Kwa hiyo hebu tuzingatie tena mambo haya na tufanye mtindo wa maisha unaovutia, sio kwa mwonekano wa nje, bali pia kwa mtindo wa kiroho kadri inavyowezekana, ili tusije kuwa jiwe la kuwakwaza wengine kanisani. Na ndipo tutakapopata kitu kwa ajili ya Bwana.
And then we will have achieved something for the Lord. Amen.
Amina.